Nao hao ndugu labda ninaona vinasa sauti kadhaa hapa chini na vitanasa haya bila shaka. Wakati wowote mnapotaka kujua aliyowaambia Roho Mtakatifu, waoneni ndugu hawa hapa ambao wana vinasa sauti hivi, wanaweza kuzifungulia hizo tena, unaweza kupata haja yako hasa. Ndipo uangalie na uone kama halitukii hasa vile alivyosema yeye. Unaona, unaposikia inapumua, Bwana asema hivi, jambo fulani, ama hili liko namna hii, au lichunguze tu tena na uone kama hilo ni sahihi au sivyo. Unaona, daima liko hivyo. Sasa kwa ajili ya msingi kidogo tu, nami kwa namna fulani ninayo furaha usiku wa leo kwamba tuko wachache tu hapa, tu jamaa wa nyumbani tu, sivyo? Sisi si hakuna mmoja wetu wageni. Hatunini, ninaweza tu kutumia sarufi yangu ya Kentucky na nijisikie niko nyumbani kabisa sasa, sababu tuko tu. Nami siitwezi Kentucky sasa, kama kuna mtu yeyote hapa kutoka Kentucky. Kuna mtu yeyote hapa kutoka Kentucky? Inua mkono wako. Lo, ninapaswa nijisikie niko nyumbani kabisa, sivyo? Hilo ni jema sana. Mama yangu alikuwa anaendesha nyumba ya kulala wageni, nami nilishuka nikaenda huko siku moja ili nitafute. Hapo kundi kubwa la wanaume lililala humo, na ile meza kubwa na ndefu imeandaliwa, nami nikasema, ni wangapi hapa wanatoka Kentucky? Simameni. Kila mtu akasimama. Ndipo nikaenda hadi kanisani usiku huo, kanisa langu, na nikasema, ni wangapi hapa wanatoka Kentucky? Kila mtu akasimama. Kwa hiyo ningesema, vema, hilo ni jema sana. Wamishonari wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hilo. Sasa katika kitabu cha Warumi mlango wa 11 na kifungu cha 28, sikilizeni kwa makini sasa kusomwa kwa maandiko. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu, kwa sababu karama na miito ya Mungu hazina majuto. Hebu na tuombe. Bwana, tusaidie usiku wa leo sasa tunapoliendea jambo hili kwa kicho, kwa moyo wetu wote katika unyofu. Mambo haya yanasemwa tu kwa ajili ya utukufu wako. Basi nisaidie Bwana, na uweke tu niani mwangu mambo yale tu ambayo yanapaswa kusemwa na kiasi cha kusemwa. Nisimamishe wakati wako ukiwadia. Naomba kwamba kila moyo utayapokea mambo haya kwa ajili ya faida ya wagonjwa na wahitaji kwenye kusanyiko hili, kwa kuwa ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa ninataka kuliendea somo hili wakati tu tukiwa wachache, nami nitajaribu nisiwaweke kwa muda mrefu kupita kiasi. Nitaweka saa yangu hapa na kujaribu niwezavyo sasa kuwaacha muondoke katika wakati mzuri ili muweze kurudi kesho usiku. Sasa iweni katika maombi. Sidhani mvulana huyo hata alitoa kadi. Kamwe sikumuuliza kama yeye, na kama hawakuzitoa au kama walizitoa ama hawakuzitoa haijalishi. Tunazo kadi hapa ndani, hata hivyo, kama itatulazimu kuita baadhi. Kwa hiyo ikiwa sivyo, mbona tutaona tu yale Roho Mtakatifu asemayo. Sasa ikiwa mtasikiliza kwa makini, sasa hili huenda kwa kuwa mimi tuko wachache tu hapa, ni wakati mzuri kusema hili, maana linahusika na mimi binafsi. Na hiyo ndiyo sababu nilisoma andiko hili usiku wa leo, ili muweze kuona kwamba karama na miito si kitu chochote ambacho yeyote anaweza kustahili. Paulo akinena hapa alisema Wayahudi katika mkondo wa Injili walipofushwa na wakawa mbali na Mungu, nalo ni kwa ajili yetu. Bali kifungu kabla tu ya hicho kilisema Israeli wote wataokoka. Israeli wote wataokoka kulingana na kule kuchaguliwa. Mungu Baba amewapenda na amewapofusha kusudi sisi wa mataifa tuweze kupata nafasi sasa ya toba, ili kwamba kwa njia ya Ibrahimu uzao wake uweze kuubariki ulimwengu wote kulingana na neno lake. Unaona jinsi mamlaka ya Mungu yalivyo. Neno lake halina budi kuwa. Yeye hawezi kabisa kuwa kitu kingine. Na sasa sisi kwa Mungu ametuchagua sisi, amemchagua Myahudi, na yeye ni mambo haya yote ni kutangulia kujua kwa Mungu. Alipoyatamka yale ambayo yangekuweko, yeye alitangulia kujua hayo. Sasa Mungu ili awe Mungu, hapo mwanzo ilibidi yeye ajue mwisho, la sivyo hakuwa Mungu yule asiye na kikomo. Mungu hapendi kwamba yeyote apotee, la hasha. Hataki yeyote apotee, Bali katika mwanzo wa mwanzo wa siku ulimwengu, Mungu alijua hasa kabisa ni nani angeokolewa na ni nani hangeokolewa. Hakutaka watu wapotee. Si mapenzi yake kwamba yeyote apotee, bali ni mapenzi yake kumwokoa kila mtu. Lakini yeye alijua tangu mwanzo ni nani angeokolewa na ni nani hangeokolewa. Hiyo ndiyo sababu angeweza kutangulia kusema jambo hili litatukia, jambo lile litatukia, au hili litakuwa lile, mtu huyu atakuwa vile. Mnaona, aliweza kujua kimbele kwa sababu yeye hana kikomo. Kama unajua linalomaanisha ni kwamba tu hakuna kitu yeye asichojua. Unaona, yeye anajua vema. Hakuna kitu tangu kabla ya wakati na hata baada ya kutokuwepo na wakati tena. Unaona, yeye angali anajua kila kitu. Kila kitu kiko katika nia yake. Na basi kama vile Paulo alivyosema katika Warumi sura ya 8 na ya 9, basi ni kwa nini angali analaumu? Kwa hiyo tunaona hayo, bali Mungu kama vile kuhubiri Injili. Mtu fulani alisema, Ndugu Branham, unaamini hayo? Nikasema, angalia. Kasema, wewe huna budi kuwa Mkalvinisti. Nikasema, mimi ni Mkalvinisti mradi tu Kalvinisti iko katika Biblia. Sasa kuna tawi kwenye ule mti ambalo ni Ukalvinisti, lakini kuna matawi mengine zaidi kwenye huo mti pia. Mti una zaidi ya tawi moja. Alitaka tu kulifuatilia kule nje kufikia kwenye usalama wa milele, na baada ya kitambo unaingia katika uokovu wa ulimwengu mzima, kisha unaangukia kule nje mahali fulani, hakuna mwisho wake. Lakini unapomalizana na Ukalvinisti, rudi nyuma ukaanze kwenye Uarminia. Unaona, kuna tawi lingine kwenye mti na tawi lingine kwenye mti, endelea tu. Kitu hicho chote pamoja kinaufanya huo mti. Kwa hiyo ninaamini katika Ukalvinisti, mradi tu unadumu katika maandiko. Nami ninaamini ya kwamba Mungu alijua kabla ya msingi wa ulimwengu, akalichagua kanisa lake katika Kristo na akamchinja Kristo kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maandiko yalisema hivyo. Alikuwa mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya msingi wa ulimwengu. Unaona? Naye Yesu alisema ya kwamba yeye alitujua kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Paulo alisema ya kwamba yeye alitujua na akatangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kabla ya ulimwengu kuumbwa. Huyo ni Mungu. Huyo ni Baba yetu. Unaona? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, magurudumu yanazunguka sawasawa kabisa, kila kitu kinakuja katika wakati wake. Jambo pekee ni ingia katika mzunguko. Na hiyo ndiyo sehemu iliyo nzuri kuhusu hilo, ndipo unajua jinsi ya kutenda kazi unapoingia katika huo mzunguko. Sasa angalieni sasa, karama na miito bila majuto. Hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo ningeweza kimaandiko kuuweka mwito wangu katika Bwana. Nami natumaini kwamba nipo pamoja na marafiki usiku wa leo ambao hakika wataelewa jambo hili na wasilifikirie kuwa la kibinafsi, bali kwamba muweze kuwa na ufahamu na kujua tu yale ambayo Bwana amesema kwamba yeye angetenda, nanyi muone jambo fulani linaloendelea na kisha mlifuate. Sasa hapo mwanzo, kitu cha kwanza ambacho ninaweza kukumbuka ni ono. Kitu cha kwanza ambacho ninaweza kukikumbuka akilini mwangu ni ono ambalo Bwana alinipa. Na hiyo ilikuwa miaka mingi mingi iliyopita. Nilikuwa mvulana mdogo sana, nami nilikuwa na jiwe mkononi mwangu. Sasa samahani, ninaweza kukumbuka nilipokuwa ninavaa gauni refu. Sijui iwapo ninyi, yeyote wenu ninyi nyote mlio na umri wa kutosha kukumbuka wakati wavulana wadogo walipokuwa wakivaa magauni marefu. Ni wangapi humu ndani wanakumbuka wakati watoto walipovaa, naam, magauni marefu? Vema, naweza kukumbuka kwenye kibanda changu kidogo cha kale tulipokuwa tunaishi, nilikuwa ninatambaa sakafuni, na ilikuwa ni mtu fulani, sijui ilikuwa ni nani, akaingia. Na mama alikuwa ametengeneza maskini mkanda wa samawati katika vazi langu. Basi nilikuwa tu hata siwezi kutembea vizuri, bali nilikuwa ninatambaa wakati huo, na nikakita kidole changu katika theluji iliyokuwa kwenye miguu yao, na nilikuwa nikila hiyo theluji kutoka miguuni mwake, huku amesimama karibu na jiko akijipasha moto. Namkumbuka mama yangu akinivuta niondoke kwa sababu ya hiyo. Na halafu jambo lingine ninalokumbuka, hapana shaka lilikuwa yapata miaka miwili baadaye, nilikuwa na jiwe dogo, na hiyo ingenifanya mwenye umri wa kama miaka 3, na kaka yangu mdogo wakati huo angekuwa tu hajafikia kabisa umri wa miaka 2.
Na basi tulikuwa huko nje nyuma ya uga ambako kulikuwa na uga wa zamani wa kuchanjia, ambako walikuwa wakileta kuni na kuzichanja kuni. Ni wangapi wanazikumbuka siku hizo mlipokuwa mnazikokota kuni nyuma ya uga na kuzichanja? Kwa nini hata nikavaa tai usiku wa leo? Niko nyumbani kabisa. Basi wakati wao nje huko kwenye huo uga wa kale wa kuchanjia kuni, kulikuweko na tawi dogo lililoinama chini huko likitokea kwenye ile chemchemi. Tulikuwa na maskini kata ya kibuyu huko kwenye chemchemi ambako tungechota maji yetu na kuyaweka kwenye maskini hiyo ndoo ya zamani ya mwerezi na kuishusha. Nakumbuka mara ya mwisho nilipomwona maskini nyanya yangu kabla ya kufariki, alikuwa na umri wa miaka 110. Na wakati alipofariki, nilimchukua mikononi mwangu na kumshikilia hivi kabla tu ya kufariki. Alinikumbatia na kusema, Mungu aibariki nafsi yako mpenzi, sasa na milele, wakati alipofariki. Na sidhani mwanamke huyo aliwahi kuwa na jozi moja ya viatu vyake mwenyewe maishani mwake. Pia nakumbuka nikimwangalia, na hata wakati nilipokuwa kijana mwanamume, ningeshuka niende nikawaone. Kila asubuhi angeamka miguu mitupu na kupitia kwenye theluji ile hadi kwenye chemchemi, achote ndoo ya maji na kurudi, miguu yake moja kwa moja ndani ya hiyo. Kwa hiyo haikudhuru. Aliishi akafikia umri wa miaka 110. Kwa hiyo ndiyo Bwana, alikuwa na mwili mshupavu sana sana pia. Hivyo basi ninakumbuka alitaka kuniambia kuhusu gololi za baba yangu alizokuwa akichezea alipokuwa mvulana. Na maskini kizee hicho, nikawazia, atapandaje huko darini? Kibanda kidogo cha kale chenye vyumba viwili na kilikuwa na orofa ndogo huko juu. Nao walikuwa wamekata miti miwili midogo kisha wakatengeneza ngazi ya kupandia juu. Vema, nikasema, vema, sasa akasema, sasa baada ya chakula cha kutwa nitakuambia, nitakuonyesha gololi za baba yako. Nami nikasema, vema. Kwa hiyo alikuwa anaenda kunionyesha hizo katika kasha orofani alimokuwa ameweka vikorokoro vyake kama wafanyavyo wazee. Ndipo nikawaza, maskini kizee kile atapandaje ile ngazi? Kwa hiyo nilisogea karibu pale nikasema, nyanya, nikasema, sasa ngoja mpenzi, nitapanda juu hapa nikusaidie. Akasema, simile. Akapanda ngazi hiyo kama kuchakulo. Akasema, vema, njoo. Nami nikasema, sawa nyanya. Nikawaza, lo jamani, laiti ningeliweza tu kuwa namna hiyo, niwe ningali na kiasi hicho cha nguvu ndani yangu kwenye umri wa miaka 110. Sasa ndipo ninakumbuka nikiwa kwenye chemchemi hii ndogo ya zamani, nami nilikuwa na jiwe na nilikuwa nikilitupa chini namna hiyo kwenye matope, nikijaribu kumwonyesha kaka yangu mdogo jinsi nilivyokuwa na nguvu. Na kulikuwa na ndege aliyeketi juu kwenye mti, naye alikuwa akilia kwa mlio mwembamba, akirarua kila mahali, maskini robini mdogo ama kitu fulani. Na maskini robini huyo nilifikiri alizungumza na mimi. Ndipo nikageuka na kusikiliza, naye ndege huyo akaruka na kwenda zake, na sauti ikasema, utaishi sehemu kubwa ya maisha yako karibu na mji uitwao New Albany. Hiyo ni maili 3 toka mahali nilipolelewa. Kaenda kama mwaka mmoja baadaye mpaka mahali pale bila ya kuwa na hata wazo la kuwahi kwenda New Albany. Kote kupitia maishani, jinsi mambo hayo. Sasa angalia, watu wangu hawakuwa wa kidini. Baba na mama yangu hawakuenda kanisani. Kabla ya hapo walikuwa Wakatoliki. Maskini mpwa wangu anayeketi hapa ndani mahali fulani usiku wa leo, nadhani, sijui. Yeye ni mwanajeshi, ninamuombea. Yeye mwenyewe ni Mkatoliki, bado ni Mkatoliki. Na jana jioni wakati alipokuwa hapa na kuona mambo hayo ya Mungu, alikuwa amesimama pale pale jukwani. Alisema akisimama pale, basi akasema, Uncle Bill amekuwa nchi za ng'ambo kwa muda mrefu. Kasema, nilipoona hayo, kasema, hayo hayatendeki katika kanisa la Katoliki. Akasema, hayo naamini Uncle Bill uko sahihi, akasema. Na kwa hiyo nikasema, mpenzi, si mimi niliye sahihi, ni yeye aliye sahihi. Unaona, yeye ndiye aliye sahihi. Na kwa hiyo akasema yeye, nikasema, sasa sikuombi ufanye chochote Melvin, bali mtumikie tu Bwana Yesu Kristo kwa moyo wako wote. Wewe nenda popote utakapo, bali uwe na hakika kwamba moyoni mwako kwamba Yesu Kristo amekwisha kuzaliwa upya. Unaona, moyoni mwako. Ndipo uende kwenye kanisa lolote unalotaka baada ya jambo hilo. Sasa Lakini watu walionitangulia walikuwa Wakatoliki. Baba yangu ni Mwairishi na mama yangu alikuwa Mwairishi. Pengo dogo tu lililopo katika damu ya Kiairishi, nyanya yangu alikuwa Mhindi wa Cherokee. Mama yangu ni karibu tu chotara. Na kwa hiyo basi mimi, kwangu mimi, ni nini yangu, kizazi chetu baada ya cha tatu kimetoweka. Lakini hilo ndilo pengo pekee katika kuwa Mwairishi halisi. Harvey na Branham ndilo lilokuwa jina. Na halafu nyuma ya hayo lilikuwepo Lyons ambalo lingali ni la Kiairishi. Na basi wote walikuwa Wakatoliki, bali mimi mwenyewe hatukuwa na malezi yoyote ya dini au mafundisho hata kidogo tukiwa watoto. Lakini karama hizo, hayo maono, niliona maono wakati huo huo kama vile tu niyaonavyo sasa. Hiyo ni kweli, kwa sababu karama na miito havina majuto. Ni kutangulia kujua kwa Mungu, Mungu akitenda jambo fulani. Kote katika maisha nilikuwa ninaogopa kusema lolote kuhusu jambo hilo. Mmesoma hadithi yangu katika kitabu kidogo kiitwacho Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Nafikiri kiko katika baadhi ya vitabu hivi vingine. Hiyo ni kweli, Jean. Kiko katika hiki kitabu cha kawaida katika kile kitabu tulicho nacho sasa ni hadithi ya maisha. Nafikiri ndicho. Basi tulipokuwa hivi, hilo si ni jambo baya sana. Vitabu vyangu mwenyewe na kamwe sijavisoma mwenyewe, lakini mtu mwingine huviandika. Kwa hiyo basi ni kitu fulani tu wamechukua katika mkutano. Nimepitia hilo, kwa hiyo ninatazamia jambo lingine siku zote kutukia. Kwa hiyo basi ni vizuri nimesoma visehemu sehemu vyake sasa hapa na pale ninapopata tu nafasi. Na sasa kwa vyovyote, kama mvulana mdogo, mnajua lile ono jinsi lilivyonena nami. Nilikuwa na umri wa kama miaka 7, na kasema, usinywe pombe wala kuvuta sigara wala kuchafua mwili wako kwa njia iwayo yote. Kutakuwa na kazi utakayofanya utakapokuwa mtu mzima. Nanyi mmelisikia hilo likisimuliwa katika vitabu. Vema, hilo ni kweli. Wakati wote liliendelea kutukia. Nilipofanyika mhudumu, vema, basi hilo lilianza hasa kutukia wakati wote. Nami usiku mmoja nikamuona Bwana wetu Yesu. Ninasema hili kwa kibali, ninaamini kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yule malaika wa Bwana ambaye huja siye Bwana Yesu, hafanani na yeye katika ono lile lile. Kwa kuwa ono nililoona la Bwana Yesu, yeye alikuwa mtu mdogo. Yeye hakuwa. Nilishakuwa huko nje uwanjani nikimwombea baba yangu, nami nilirudi ndani na kwenda kitandani, na usiku huo nilimtazama na nikasema, Ee Mungu, muokoe. Mama yangu ameokolewa tayari na nilikuwa nimembatiza. Basi nikawaza, lo, baba yangu hunywa pombe kweli. Ndipo nikawaza, laiti ningaliweza tu kumfanya amkubali Bwana Yesu. Nikatoka nje, nikalala kwenye mto mdogo wa nyasi nje kwenye chumba cha mbele karibu na mlango. Na kitu fulani kikaniambia, inuka. Ndipo nikainuka, nikaanza kutembea na nikarudi kule uwanjani nyuma yangu, uwanja wa zamani wa manyasi. Na hapo akisimama si zaidi ya futi 10 kutoka kwangu, palisimama mtu amevaa vazi jeupe, jamaa mdogo, amekunja mikono yake namna hii, ndevu kwa namna fulani ni mfupi, nywele zimefika mabegani mwake, na yeye alikuwa akiangalia kando kutoka kwangu namna hiyo, akionekana mtu mwenye amani. Bali sikuweza kuelewa na jambo hilo, jinsi miguu yake mmoja ukiwa nyuma tu ya mwingine, na upepo ukivuma, vazi lake likipepea, manyasi yakitikiswa na upepo. Nikawaza, sasa ngoja kidogo. Nikajiuma, nikasema, sasa siko usingizini. Na nikavuta chini, nikavuta na kuondoa kipande kidogo cha hayo manyasi, mwajua, nikakata kama kijipande cha kuchokolea meno, nikakiingiza kinywani mwangu. Nikaangalia nyuma kuelekea nyumbani, nikasema, la, nilikuwa ndani mle nikimwombea baba, ndipo kitu fulani kikasema, njoo huku nje, na hapa mtu huyo amesimama. Nikawaza, huyo anaonekana kama Bwana Yesu. Nikawaza, sijui kama ndiye. Alikuwa anaangalia pale pale kabisa, moja kwa moja kuelekea mahali nyumba yetu ilipo sasa. Kwa hiyo nikazunguka upande huu kuona kama ningeweza kumuona, nami niliweza kuona upande wa uso wake namna hiyo, bali yeye ilinibidi kuzunguka upande namna hii ili kumuona. Ndipo nikasema, kamwe hakusogea. Nami nikawaza, naamini nitamuita.
Basi nikasema, Yesu. Na alipofanya hivyo aligeuka na kuangalia namna hiyo. Hayo tu ndiyo ninayokumbuka, alinyosha tu mikono yake. Hakuna msanii duniani angeweza kuchora picha yake, sifa za uso wake. Ile iliyo bora kuliko zote niliyowahi kuona ni ile ya kichwa cha Kristo akiwa na miaka 33 iliyochorwa na Hoffman. Ninayo kwenye vitabu vyote na kila kitu ninachotumia. Hiyo ni kwa sababu hiyo huonekana kama tu ndiyo yenyewe, na hivyo basi, au karibu kabisa, karibu iwezavyo kuwa. Alionekana kama mtu iwapo angenena ulimwengu ungalikwisha, na hata hivyo akiwa mwenye upendo mwingi na wema mpaka nilianguka tu, na mchana nilijikuta tu kwenye mapambazuko, shati la pajama likiwa limeloa kwa machozi, niliporudia fahamu zangu nikitembea kupitia uwanja ule wa manyasi kurudi nyumbani. Nilimwelezea rafiki yangu mhudumu, akasema, Billy, hilo litakufanya mwenda wazimu. Akasema, huyo ni ibilisi. Tena akasema, usicheze na kitu kama hicho. Nilikuwa mhudumu wa Kibaptisti wakati huo. Vema, nilikwenda kwa rafiki yangu mwingine wa zamani, nikaketi chini na kumwelezea kuhusu hilo. Nikasema, ndugu, unaonaje juu ya hilo? Akasema, vema Billy, nitakwambia. Akasema, naamini kama ungejaribu kuyahifadhi maisha yako, hubiri tu kilichoko hapa kwenye Biblia, neema ya Mungu na kadhalika, nisingeyaendea mazingaombwe fulani, jambo la namna hiyo. Nikasema, Bwana, simaanishi kufuatilia mazingaombwe fulani. Nikasema, jambo tu ninalojaribu kutafuta kujua ni kile hiki kilicho. Akasema, Billy, miaka mingi iliyopita walikuwa na mambo hayo makanisani, lakini akasema mitume walipokoma mambo hayo yalikoma pamoja nao. Kisha akasema, sasa kitu pekee tulicho nacho ambacho namna yoyote ya kuyaona mambo hayo, kasema, ni wanaowasiliana na mizimu, pepo. Nikasema, lo, ndugu Makini, unamaanisha hilo? Akasema, naam bwana. Nikasema, ee Mungu ni rehemu. Nikasema, mimi, lo, ndugu Makini, utajiunga nami katika maombi ili Mungu alizuie lisinifanyikie kamwe. Unajua nampenda nami sitaki kukosea katika mambo haya. Nikasema, omba pamoja nami. Akasema, nitaomba ndugu Billy. Na kwa hiyo tulifanya maombi pale pale katika nyumba ya mchungaji. Niliwauliza wahudumu kadha, jambo lile lile lingekuja. Basi niliogopa kuwauliza sababu wangenifikiria mimi kuwa ni ibilisi. Kwa hiyo sikutaka kuwa hivyo. Nilijua moyoni mwangu kitu fulani kilitukia. Sasa ni hayo tu, kulikuwa na kitu moyoni mwangu ambacho kilitendeka, na sikutaka kuwa hivyo kamwe. Kwa hiyo baadaye katika miaka mingi nilisikia siku moja huko chini kwenye kanisa la Wabaptisti wa kwanza ambako nilikuwa mshirika wakati huo, nilimsikia mtu fulani akisema, "Aisee, laiti ungeenda kule na kuwasikia wale watakatifu wanaobingirika jana usiku." Nami nikawaza, watakatifu wanaobingirika? Na rafiki yangu Wal Johnson, mwimbaji besi, nami nikasema, hicho kilikuwa ni kitu gani ndugu Wal? Akasema, kundi la hawa wa Pentekoste. Nikasema, ati nini? Akasema, wa Pentekoste. Akasema, Billy, kama ungeona hilo. Akasema, walikuwa wanabingirika sakafuni namna hiyo na kurukaruka. Kisha akasema, walisema ya kwamba iliwabidi kupayuka katika lugha isiyojulikana au hawakuwa wameokolewa. Nami nikasema, ni wapi huko? Lo, kasema, mkutano mdogo wa kizamani wa hema nje huko upande ule mwingine wa Louisville. Kasema, watu weusi bila shaka. Ndipo nikasema, Naye akasema, kuna wazungu wengi huko. Nikasema, walifanya hivyo pia? Kasema, ndiyo, ndiyo, walifanya hivyo pia. Nikasema, hilo ni jambo la kushangaza, watu wanachanganyikiwa katika mambo ya namna hiyo. Nikasema, vema, nadhani inatubidi tu kuwa na mambo hayo. Jumapili moja asubuhi, sitaisahau kamwe. Alikuwa anakula ganda kavu la chungwa kwa sababu ya tumbo kuvimba, nami naweza tu kuliona jambo hilo vema kabisa kama kwamba ilikuwa ni jana. Nami nikawaza, kupayuka payuka, kurukaruka, watapata dini ya aina gani baada ya hiyo? Na kwa hiyo nikaendelea. Baadaye kutoka hapo nilikutana na mzee mmoja ambaye yupo hapa kanisani labda sasa, ama alikuwepo hapa kanisani, kwa jina la John Ryan. Nami nilimkuta mahali fulani, maskini jamaa mwenye ndevu ndefu na nywele, na huenda yupo hapa. Nilifikiri alitoka Benton Harbor huku juu kwenye House of David.
Nao walikuwa na mahali huko Louisville. Nilikuwa ninajaribu kuwatafuta watu hao, nao walipaita shule ya manabii. Kwa hiyo nikafikiri ningeenda huko na kuona ni nini hiyo. Vema, sikuona mtu yeyote akibingirika sakafuni, lakini walikuwa na mafundisho mageni. Na hapo ndipo nilipokutana na mzee huyu, ye alinialika niende kwake. Nilipanda nikaenda huko kwa likizo. Ndipo nilikuwa huko siku moja na nikarudi nyumbani kwake, naye alikuwa ametoka na alikuwa ameenda mahali fulani huko Indianapolis. Kasema Bwana alimuita mke wake. Nikasema, unamaanisha unamwachilia mtu huyo aranderande tu namna hiyo? Akasema, lo, yeye ni mtumishi wa Mungu. Maskini mwanamke huyo alikufa majuma machache yaliyopita, nasikia, naye alikuwa amejitolea sana kwa huyo mume. Jamani, hiyo ndiyo aina ya mwanamke unayepaswa kuwa naye. Hiyo ni kweli. Awe sawa ama awe makosani, yu sahihi hata hivyo. Nikasema, vema, nilijua wao. Sasa yeye, ndugu Ryan, upo hapa? Hayupo hapa, alikuwepo hivi majuzi, sivyo wavulana? Vema, wanaishi tu kwa kile wanachoweza kupata, naye hakuwa na chochote chakula nyumbani. Hiyo ni kweli. Nami nilikuwa nimevua samaki wachache huko kidimbwini ama ziwani huko Michigan, nami nikashuka nikarudi mahali pale. Nao hata hawakuwa na shahamu humo nyumbani ama mafuta kupikia samaki. Nami nikasema, amewaacha bila ya kitu chochote nyumbani? Kasema, lo, lakini yeye ni mtumishi wa Mungu, ndugu Bill. Kasema yeye. Nami nikawaza, vema, ubarikiwe maskini moyo wako ndugu, nitasimama na wewe moja kwa moja. Hiyo ni kweli. Unawazia kiasi hicho kuhusu mume wako, mimi niko tayari kuungana na kushikamana nawe kwa ajili ya jambo hilo. Hiyo ni kweli. Tunahitaji wanawake wengi zaidi wa namna hiyo leo hii, na wanaume wengi zaidi wanaofikiria juu ya wake zao namna hiyo. Hiyo ni kweli. Ingekuwa Marekani bora zaidi kama waume na wake wangeungana pamoja namna hiyo. Wawe sawa ama makosani, kaa nao. Kusingalikuwako na talaka nyingi. Kwa hiyo tulienda, halafu nikaendelea. Basi njiani nikienda nyumbani, lilikuwa jambo la ajabu. Niliteremka kupitia Mishawaka, nami nikaona maskini motokaa kuukuu sasa zimeegeshwa barabarani, jina lake, maandishi makubwa makubwa juu yao yaliyosema Yesu pekee. Nikawaza, hivi ni nini? Yesu pekee? Hilo lazima ni la kidini. Nami nikaenda upande huu, na hapa kuna baiskeli zilizokuwa zimeandikwa hivyo, Yesu pekee. Makadilaki, Ford muundo wa T, kila kitu kimeandikwa Yesu pekee. Nikawaza, vema, nashangaa hicho ni kitu gani? Kwa hiyo nikalifuatilia, nikaja kugundua ulikuwa ni mkutano wa dini, watu 1,500 hadi 2,000 hapo. Ndipo nikasikia huko kupaza sauti kwote na kurukaruka na kuendelea. Nikawaza, labda hapa ndipo nitakapoona kile walicho watakatifu wanaobingirika. Kwa hiyo nilikuwa na Ford yangu kuukuu, mwajua, ambayo nilidai ingekwenda maili 30 kwa saa, 15 upande huu na 15 juu chini upande huu. Kwa hiyo nikaiegesha upande mmoja nilipopata mahali pa kuegeshea, kisha nikaenda zangu barabarani, nikaingia, nikaangalia huku na huku, na kila mtu amesimama ambaye angeweza kusimama. Ilinibidi kutazama juu ya vichwa vyao, nao walikuwa wanapiga mayowe na kuruka na kuanguka na kupiga makelele. Nikawaza, ni watu wa namna gani hawa? Bali nilivyozidi kusimama pale, ndivyo nilivyozidi kujisikia vizuri. Nikawaza, hilo linaonekana ni jambo jema mno. Nikawaza, hakuna kasoro yoyote kwa hao watu, hawana kichaa. Nikaanza kuzungumza na baadhi yao. Kwa hiyo wao walikuwa ni watu wazuri. Basi nikasema, vema, sasa huo ndio mkutano ule ule ambao nilitoka nikaenda na kukaa usiku kucha usiku huo, na siku iliyofuata nikaingia. Nanyi mmesikia nikisimulia hayo katika hadithi ya maisha yangu. Nilikuwa jukwani pamoja na wahudumu 150 ama 200 na labda zaidi, nao walitaka kila mtu ainuke tu na kusema walikotoka. Nami nikasema, Mwinjilisti William Branham, Jeffersonville. Nikaketi, Mbaptisti. Kwa hiyo nikaketi. Kila mmoja alisema anatoka wapi. Kwa hiyo asubuhi hiyo iliyofuata nilipoingia mle, nililala uwanjani usiku kucha usiku huo na kunyoosha suruali yangu katikati ya viti viwili vya ile Ford, mwajua, na mimi suruali chakavu yenye milia, maskini fulana ya mikono, unajua, Kwa hiyo asubuhi iliyofuata nikaenda mkutanoni, nimevaa maskini fulana yangu ya mikono. Nilikuwa nimekwenda, sikuwa na chochote ila $3, na nilikuwa nipate petroli ya kutosha kufika nyumbani. Ndipo basi nikanunua sambusa ile ya aina ya kale, mwajua, lakini nilikuwa sawa. Basi nilifika kwenye bomba la maji, nikajichotea glasi moja ya maji, mwajua, na yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nimezilowesha kidogo, ndipo nikapata kifungua kinywa. Sasa ningeweza kula pamoja nao sasa, wao hula mara mbili kwa siku, bali sikuweza kuweka kitu chochote kwenye sadaka. Kwa hiyo nisinge wanyonya wao. Kwa hiyo basi nikaingia humo asubuhi ile, wakasema, yanibidi tu nisimulie sehemu hii ya kisa hicho. Ndipo basi nikaingia humo asubuhi ile, nao wakasema, tunamtafuta William Branham, mwinjilisti kijana aliyekuwa jukwani jana usiku, Mbaptisti. Kasema, tunamtaka yeye alete ujumbe asubuhi hii. Niliona lilikuwa linaenda kunivuta sana kundi hilo la watu, mimi nikiwa Mbaptisti. Kwa hiyo, kwa namna fulani nikainama tu chini hapo kwenye kiti changu. Nilikuwa nimevaa suruali yenye milia na fulana ya mikono, mwajua, na sisi tulivaa kikasisi. Kwa hiyo, nami niliketi nyuma kwenye kiti namna hii. Kwa hiyo aliuliza mara mbili ama tatu, nami niliketi karibu na ndugu mweusi. Na sababu ya wao kufanya mkutano wao huko kaskazini, kwa sababu ubaguzi ulikuwa unaendelea huko kusini wakati huo. Kwa hiyo hawangeweza kuufanyia huko kusini. Basi nilishangaa hii Yesu pekee ilihusu nini? Nami nikawaza, mradi tu ni Yesu ni sawa. Kwa hiyo haileti tofauti yoyote kama ni jinsi ilivyo, mradi tu ni yeye. Kwa hiyo niliketi pale kidogo na kuwaangalia, na kwa hiyo wakaita mara mbili ama tatu zaidi. Ndipo huyu ndugu mweusi akaniangalia akasema, "Je, unamjua?" Ni changamoto ilikuwa pale. Singeweza kumdanganya mtu huyo, sikutaka kufanya hivyo. Nikasema, angalia ndugu, ndiyo ninamjua. Akasema, vema, nenda ukamuite. Nikasema, vema, nitakwambia ndugu. Nikasema, mimi ndiye. Lakini unaona, nikasema, angalia, mimi suruali hii yenye milia, panda uende kule. Nami nikasema, la, siwezi kwenda kule. Nikasema, na suruali hii niliyovaa namna hii, maskini fulana hii ya mikono. Kasema, hao watu hawajali unavyovalia. Ndipo nikasema, vema, angalia, usiseme hilo. Unasikia? Nikasema, unaona, nimevaa suruali hii yenye milia, sitaki kupanda kwenda kule. Kasema, yeyote anayejua alipo William Branham? Akasema, huyu hapa, huyu hapa. Lo, jamani, uso wangu mwekundu kweli kweli, mwajua, na bila ya tai, mwajua, na maskini fulana hii ya mikono kuukuu, mwajua, na mikono mifupi ya shati namna hii. Nami nilikwenda ninapita kule huku masikio yangu yanawaka moto. Sijawahi kamwe kuwapo penye mikrofoni. Na basi nikaanza kuhubiri pale juu, ndipo nikachukua somo kamwe sitalisahau. Yule tajiri aliyainua macho yake kuzimuni, na ndipo akalia. Mimi mara nyingi huhubiri mambo madogo matatu namna hiyo. Njooni muone mtu. Je, unayasadiki hayo? Au ndipo akalia. Nami niliendelea kusema hakuna maua, na ndipo akalia. Hakuna mikutano ya maombi, ndipo akalia. Hakuna watoto, ndipo akalia. Hakuna nyimbo, ndipo basi akalia. Halafu nikalia. Kwa hiyo baada ya yote kumalizika, mbona jamani, wakawa tu wote wamenizunguka wakinitaka niende nikawahubirie kwenye mkutano. Ndipo nikawaza, I say, huenda mimi ni mtakatifu anayebingirika. Unaona? Kwa hiyo nikawaza, huenda ikawa, unaona, walikuwa ni watu wazuri sana. Basi nikatoka nikaenda huko nje. Mwanamume aliyevaa jozi ya buti za cowboy na kofia kubwa ya cowboy. Nikasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni mzee fulani wa fulani kutoka Texas. Nikawaza, vema, hiyo ilionekana. Jamaa mwingine akaja, amevaa hizi suruali ndogo ndogo na pana za aina ya kufungiwa magotini, mwajua, walizocheza nazo gofu, na moja ya hizo sweta ndogo nzito. Akasema, mimi ni kasisi fulani wa fulani kutoka Florida, naomba uje ukafanye. Nikawaza, niko nyumbani kabisa jamani, nikivalia hii suruali yenye milia na fulana ya mikono. Hilo ni barabara kabisa. Kwa hiyo mmesikia hadithi ya maisha yangu juu ya mambo hayo. Kwa hiyo nitakomea hapa na kuwaelezea jambo fulani ambalo sijawahi kulisimulia hapo kabla. Jambo la kwanza nataka kuwaulizeni, nilikuwa ninaenda kuliacha hilo.
Sijawahi kulisema hapo kabla hadharani maishani mwangu. Kama mtaniahidi ya kwamba mnanipenda na mtajitahidi kunipenda vile vile baada ya mimi kusema jambo hili kama mlivyonipenda kabla sijalisema, inua mkono wako. Vema, hiyo ni ahadi yenu, nitawashikilieni kwayo. Nikiwa nimeketi mkutanoni usiku ule, walipokuwa wanaimba nyimbo zao wakipiga makofi, nao wangeimba na wimbo ule mfupi, najua ilikuwa ni ile damu, najua ilikuwa ni ile damu. Nao wangekimbia huku na huku kwenye marefu na kila kitu, huku wanapaza sauti tu na kumsifu Bwana. Nikawaza, hilo linasikika ni zuri sana kwangu. Nikaanza, nao walikuwa wakirejea wakati wote kwenye Matendo, Matendo 2:4, Matendo 2:38, Matendo 10:49, yote hayo. Nikawaza, aisee, hayo ni maandiko. Ilikuwa tu sijawahi kuliona jambo hilo namna hiyo hapo kabla, bali lo, moyo wangu ulikuwa unawaka. Kawaza, hili ni zuri mno. Nilidhania walikuwa kundi la watakatifu wanaobingirika nilipokutana nao mara ya kwanza. Ndipo nikawaza, lo jamani, sasa wao ni kundi la malaika. Mnaona, nikabadilisha mawazo yangu haraka sana. Basi asubuhi iliyofuatia, Bwana alipokuwa amenipa nafasi hii muhimu kufanya mikutano hii, nikafikiri, lo jamani, nitaambatana na kundi hili la watu. Haina budi hao ni aina ya wale waliozoea kuwaita Wamethodisti wanaopiga kelele. Kasonga tu mbele kidogo, nikawaza, pengine ndiyo hao. Basi nikawaza, vema, mimi hakika napenda jambo hilo. Lo, kuna kitu fulani kuwahusu ninachokipenda. Wao ni wanyenyekevu na wapole. Kwa hiyo jambo moja nisingeweza kuelewa ni kule kunena kwa lugha, huko kulinisumbua. Na mimi kulikuwa na mtu mmoja tuseme akiketi hapa na mmoja hapa, nao ndio walikuwa viongozi wa lile kundi. Huyu angeinuka na kunena kwa lugha, huyu angeifasiri, nao angetoa habari za mambo kuhusu mkutano na kadhalika. Nikafikiri, jamani, lazima niyasome hayo. Hivyo basi wangebadilishana, anashuka juu ya huyu na kisha anarudi juu ya yule, na kila mmoja angenena kwa lugha afasiri. Wengine wao kanisani wangenena, bali haikuonekana kama kwamba tafsiri ilikuja kama ya watu hao wawili. Sasa niliona waliketi karibu karibu, nikawaza, lo jamani, lazima hao wawe ni malaika. Kwa hiyo nilipokuwa nimeketi nyuma kule, chochote hicho kilichokuwa, mwajua, nisingeweza kukifahamu kingekuja juu yangu. Nami ninayo njia ya kujua mambo kama Bwana anataka mimi niyajue, mwajua. Nami si hiyo ndiyo sababu nasema silitoi hili nje, kamwe sijawahi kulitoa hadharani hapo kabla. Kama kweli ninataka kujua kitu chochote, Bwana kwa kawaida huniambia kuhusu mambo haya. Hiyo ndiyo kazi ya hiyo karama, mnaona. Kwa hiyo huwezi kukitupa tu hicho mbele za watu, inakuwa kama kutupa lulu zako mbele ya nguruwe. Ni kitu wakfu kitakatifu, nawe hutaki kufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu angeniwajibisha. Kama vile kuzungumza na ndugu na kadhalika, nisingejaribu kutafuta jambo ovu kumhusu ndugu. Wakati mmoja nikiwa nimeketi mezani na mtu fulani, amenikumbatia kwa mkono wake, kasema, "Oh, ndugu Branham, nakupenda." Na nikaendelea kuhisi kitu fulani kikisogea. Nikamtazama. Asingeweza kuniambia hilo, nilijua hakunipenda, unaona, kwa sababu hapo lilijitokeza. Alikuwa mnafiki kabisa, kama kuliwahi kuweko na mmoja, mnaona, na papo hapo akiwa amenikumbatia. Nikasema, vema, sawa, nikaondoka. Sitaki kujua hilo, afadhali nimjue tu vile ninavyomjua kama ndugu yangu na kuliacha liende namna hiyo. Nimwache Mungu afanye yale yaliyobaki, mnaona. Nami sitaki kujua mambo hayo. Na mara nyingi katika mambo haya, si hapa kanisani, nitakuwa nimeketi chumbani, nimeketi mkahawani, na Roho Mtakatifu ataniambia mambo yatakayotukia. Watu wapo papa hapa ambao wanajua hilo kuwa ni kweli. Nitaketi nyumbani kwangu nami nitasema, sasa iweni waangalifu, kuna motokaa itakayokuja baada ya kitambo kidogo. Itakuwa ni mtu fulani fulani, waleteni ndani, kwa maana Bwana amesema watakuwa hapa. Tutakaposhuka kwenda barabarani, kutakuwa na mambo fulani yatakayotukia. Kuwa mwangalifu kwenye kile kivuko pale, kwa sababu nusura utagongwa, na kuona tu kama sivyo ilivyo, unaona, kila wakati kikamilifu tu. Kwa hiyo hutaki kujiingiza sana kwenye mambo hayo, kwa sababu ungenini unaweza kukitumia, ni kipawa cha Mungu, lakini inakubidi uangalie unafanya nini nacho. Mungu atakuwajibisha.
Mwangalie Musa. Musa alikuwa mtu aliyetumwa na Mungu. Unaamini jambo hilo? Aliyechaguliwa kimbele, akakusudiwa tangu zamani na kufanywa nabii. Basi Mungu akamtuma huko, kasema, nenda ukanene na mwamba. Baada ya huo kupigwa, kasema, nenda ukanene na mwamba, nao utatoa maji yake. Lakini Musa akiwa na hasira, akaenda huko mbio, akaupiga ule mwamba, maji hayakutoka. Akaupiga tena, kasema, enyi waasi, ni lazima tuwatolee maji katika mwamba huu. Unaona alichokifanya Mungu? Maji yalitoka, bali kasema, panda huku juu Musa. Huo ndio ulikuwa mwisho wake. Mnaona, ya kupasa kuwa mwangalifu na mambo hayo. Kwa hiyo wewe unachotenda na vipawa vya Mungu. Kama vile tu mhubiri mzuri na hodari akitoka na kuhubiri kwa madhumuni tu ya kukusanya sadaka na fedha, Mungu atamfanya awajibikie hilo. Hiyo ni kweli. Inakupasa uwe mwangalifu kile unachofanya na vipawa vya Mungu. Na ama unajaribu kujitengenezea hadhi fulani ama jina kubwa kwa ajili ya kanisa fulani ama jina kubwa kwa nafsi yake. Afadhali niwe na mkutano wa siku 2 au 3 usiku na kuendelea mahali pengine, na niwe mnyenyekevu na niketi chini. Na mnajua yale ninayomaanisha. Naam Bwana, daima jiweke mahali ambapo Mungu anaweza kuweka mkono wake juu yako. Haya ni maisha ya ndani sasa, kumbuka. Kwa hiyo basi siku hii nikawaza, vema, nitapanda niende kule. Nami nilikuwa nimeshtushwa sana na wale watu, nikawaza, nitachunguza habari za watu hao. Na huko uwanjani nilikaza kuwatafuta baada ya ibada kwisha. Nilitazama huku na huko, nikampata mmoja wao, nikasema, uhali gani bwana? Akasema, si jambo. Akasema, wewe ndiwe yule kijana mhubiri aliyehubiri asubuhi ya leo? Nikasema, nilikuwa na umri wa miaka 23 wakati huo. Nikasema, ndiyo bwana. Naye akasema, jina lako lilikuwa ni nani? Nikasema, Branham. Kisha nikasema, lako? Naye akaniambia jina lake. Nami nikawaza, vema, sasa kama ningeweza tu kupata mawasiliano na roho yake sasa, na hata hivyo bila kujua ni kitu gani kilikuwa kinatenda jambo hilo. Ndipo nikasema, vema, aise bwana. Nikasema, ninyi watu mnacho kitu fulani hapa ambacho sina. Akasema, je, umempata Roho Mtakatifu tangu ulipoamini? Nikasema, vema, mimi ni Mbaptisti. Akasema, lakini je, umempokea Roho Mtakatifu tangu ulipoamini? Nami nikasema, vema ndugu, unamaanisha nini? Nikasema, sina kile mlicho nacho ninyi nyote, najua hilo. Nikasema, kwa sababu mnacho kitu fulani kinachoonekana kuwa na nguvu, na kwa hiyo. Kasema, umewahi kunena kwa lugha? Nami nikasema, la bwana. Kasema, nitakuambia mara moja, huna Roho Mtakatifu. Basi nikasema, vema, kama hicho ndicho kinahitajika kumpata Roho Mtakatifu, mimi sina. Na kwa hiyo akasema, vema, kama hujanena kwa lugha, hunaye. Na kuendeleza mazungumzo yake namna hiyo, nikasema, vema, nitampata wapi? Kasema, ingia chumbani mle na uanze kumtafuta Roho Mtakatifu. Nami nikaendelea kumwangalia, mwajua, hakujua kile nilichokuwa nikifanya, lakini yeye, nilijua alikuwa na hisi ndogo isiyo ya kawaida, sababu yeye macho yake yalianza kuwa meupe kidogo alipokuwa akinitazama. Naye, lakini yeye alikuwa Mkristo kweli. Alikuwa kabisa 100% juu ya alama Mkristo. Hiyo ni kweli. Vema, nikawaza, Mungu asifiwe, hili hapa. Yanipasa kwenda kwenye madhabahu yale mahali fulani. Nikatoka, nikatazama pande zote, nikawaza, nitamtafuta yule mtu mwingine. Na nilipompata na nikaanza kuzungumza naye, nilisema, hujambo bwana? Akasema, hivi wewe ni wa kanisa gani? Akasema, wananiambia wewe ni Mbaptisti. Nikasema, naam. Naye akasema, hujampata Roho Mtakatifu bado, sivyo? Nikasema, vema, sijui. Akasema, umewahi kunena kwa lugha? Nikasema, la bwana. Kasema, huna. Nami nikasema, vema, najua sina kile mlicho nacho nyinyi nyote, najua hilo. Kisha nikasema, lakini ndugu yangu, kwa kweli ninakihitaji hicho. Akasema, vema, kile pale kidimbwi tayari. Nikasema, nimebatizwa. Lakini nikasema, sijapokea kile nyinyi nyote mlicho nacho. Nikasema, mnacho kitu fulani ambacho nakitaka sana. Naye akasema, vema, hilo ni sawa. Nilikuwa nikijaribu kumshika, unaona. Na kama ni hatimaye nilipoipata roho yake sasa, huyo alikuwa yule mtu mwingine. Kama niliwahi kuzungumza na mnafiki duni kweli kweli, ndiye huyo hapo mmoja wao.
Alikuwa anaishi, mke wake alikuwa mwanamke mwenye nywele nyeusi, yeye alikuwa anaishi na mwanamke mwenye nywele za rangi ya shaba, na alikuwa amezaa watoto wawili naye. Anakunywa pombe, analaani, anakwenda kwenye vilabu na kila kitu kingine, na bado yuko humo ndani na ananena kwa lugha na kutabiri. Kisha nikasema, Bwana nisamehe. Nikaenda nyumbani. Hiyo ni kweli. Nikasema nitachukua tu, siwezi kuelewa na jambo hilo. Ilionekana kama Roho Mtakatifu mbarikiwa anashuka na juu ya huyo mnafiki. Nikasema haiwezekani. Hivyo tu. Kwa kipindi hiki kirefu basi mimi nikisoma na kulia, nikawaza kama ningeweza kutoka niambatane nao, labda ningeweza kuona haya yote yalikuwa yanahusu nini. Huyu hapa mmoja Mkristo halisi na yule mwingine mnafiki kweli kweli. Ndipo nikawaza, ni nini basi? Lo, nikasema, Mungu, labda kuna kasoro fulani kwangu mimi. Nami nikasema, mimi nikiwa mtu wa kimsingi, hiyo itabidi nione hilo katika Biblia. Lazima. Kwangu mimi, kila kitu kinachofanya kazi lazima kitoke kwenye Biblia hii, la sivyo si sahihi. Lazima kitoke hapa. Kinaweza kuthibitishwa katika Biblia, si mahali pamoja tu, bali hakina budi kitoke kote katika Biblia. Sina budi kukiamini. Lazima kifungamane na kuumana na kila andiko, la sivyo sikiamini hicho. Halafu basi, kwa sababu Paulo alisema kama malaika kutoka mbinguni akija akihubiri injili nyingine yoyote na alaaniwe. Kwa hiyo ninaamini Biblia. Ndipo nikasema singeweza kamwe kuona kitu kama hicho katika Biblia. Miaka miwili baadaye, baada ya kumpoteza mke wangu na kila kitu, nilikuwa kule kwenye Greens Mill, mahali pangu padogo pa zamani kule juu nikiomba. Nilikuwa nimerudi kwenye pango langu nyuma kule kwa siku mbili ama tatu, ilikuwa siku mbili. Nilitoka nje nipate kupunga hewa kidogo, nipate hewa kidogo. Basi nilipokwenda huko, Biblia yangu ilikuwa imekaa huko mwishoni mwa gogo unapoingia tu. Mti mmoja wa kale uliangushwa na upepo, ulikuwa na tawi panda. Sasa wewe ulikuwa na tawi panda lililokaa namna hii, na ule mti umeanguka chini, nami niliketi tu kwa kutagaa lile gogo, nikalala huko wakati wa usiku, nikiangalia juu kuelekea angani namna hiyo, mkono wangu ukiwa juu namna hii, na wakati mwingine naingia usingizini, nimelala barabara kwenye gogo namna hiyo nikiomba. Niko huko siku kadhaa, sili wala sinywi, nipo hapo tu nikiomba. Nami nilitoka nje kwenda kupata hewa safi kidogo nje ya lile pango. Kulikuwa na baridi, unyevunyevu nyuma huko ndani. Kwa hiyo basi nikatoka, na hapo ilikaa Biblia yangu ambapo niliiweka siku iliyotangulia, na ilikuwa imefunguliwa kwenye Waebrania mlango wa 6. Ndipo nikaanza kusoma hapo, na tuweke kando mwendo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu, tusiweke tena msingi wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu na kadhalika. Kwa maana haiwezekani kwa hao waliokwisha kupewa nuru na kufanywa washirika wa kipawa cha mbinguni na miito na kadhalika. Bali kasema, bali miiba na michongoma ambayo iko karibu na kukataliwa, ambayo mwisho wake maji, mvua hunya juu ya nchi mara kwa mara kuilowesha na kuitayarisha kwa hao ambao wako karibu kukataliwa, pamoja na miiba na michongoma ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Ndipo kitu fulani kikafanya. Nikawaza, hii hapa, nitasikia sasa hivi lolote yeye aliniamsha usingizini hapa, anatayarisha kunipa ono sasa hivi. Nikangojea hapo mwishoni mwa gogo lile na kungojea. Nikasimama na kutembea huku na huko, juu chini, nikarudi, hakuna kitu kilichotukia. Nikarudi pangoni mwangu tena, hakuna kitu kilichotukia. Nilisimama pale nikawaza, vema, ni nini hii? Nikaenda kwenye Biblia yangu tena na lo, hilo likanijia kote tena. Nikaichukua, ndipo nikawaza, mna kitu gani humo yeye anachotaka nikisome? Nikaendelea kusoma kuhusu toba kwa Mungu na imani na kadhalika. Na nikaendelea kusoma ambapo ilisema, mvua huja mara kwa mara juu ya nchi kuilowesha na kuiandaa kwa kile kilichokusudiwa, kwa kuwa hapa bali miiba na michongoma iliyo karibu na kukataliwa, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Na lo, hilo lingenitetemesha tu. Na nikawaza, Bwana, utanipa ono la kile. Nilikuwa huko juu kumuomba yeye kitu kingine. Ndipo mara ghafla mbele yangu niliona dunia ikizunguka na yote ilikuwa imelimwa.
Na hapa akatokea mtu aliyevaa nguo nyeupe, amekiinua kichwa chake, anapanda mbegu namna hii. Basi alipoondoka akija, mara tu alipopanda kile kilima, hapa akaja mtu nyuma yake, amevaa mavazi meupe, ameinamisha kichwa chake, anapanda mbegu. Na zile mbegu njema zilipomea ilikuwa ni ngano, na zile mbegu mbaya zilipomea ilikuwa magugu. Na halafu kukaja ukame mkubwa juu ya nchi, na ngano ikaning'iniza kichwa chake karibu iangamie, ikihitaji maji. Nami niliwaona watu wote wameinua mikono yao juu wakimwomba Mungu alete maji. Na halafu nikaona lile gugu lilikuwa limeinamisha kichwa chake, limeinama kwa ajili ya maji. Na mara tu yale mawingu makubwa yakatokea na mvua ikamwagika. Na ilipofanya hivyo, maskini ile ngano iliyoinama kabisa ikafanya ikasimama wima, na maskini lile gugu karibu nayo likafanya likasimama wima. Nikawaza, vema, ni nini hicho? Ndipo likanijia hilo hapo, mvua ile ile inayoifanya ngano kukua hufanya gugu kukua. Na Roho Mtakatifu yule yule anayeweza kushuka katika kundi la watu, naye anaweza kumbariki mnafiki kama vile tu anavyombariki yule mwingine. Yesu alisema, kwa matunda yao mtawajua. Sio kama anapaza sauti, kama anashangilia, bali ni kwa matunda yake mtamjua. Nikasema, haya basi, nimelipata Bwana. Nikasema, basi hiyo hasa ndiyo kweli. Mtu huyu ungeweza kuwa na vipawa bila ya kumjua Mungu. Kwa hiyo basi mimi nilikuwa ninakosoa sana kunena kwa lugha, unaona. Lakini siku moja basi, jinsi Mungu alivyolithibitisha hilo kwangu. Nilikuwa nikibatiza huko mtoni, waongofu wangu wa kwanza kwenye mto Ohio, na mtu wa 17 niliyekuwa nikimbatiza, nilipoanza kumbatiza nilisema, Baba, ninapombatiza kwa maji, wewe umbatize na Roho Mtakatifu. Nikaanza kumuingiza majini, na mara tu basi kisulisuli kikaja toka juu mbinguni, na hapa ikaja hiyo nuru ikiangaza chini. Mamia na mamia ya watu wakiwa ukingoni, saa 8 kamili za mchana mwezi wa Juni, nayo ikaning'inia papo hapo juu ya mahali nilipokuwa. Sauti ikanena kutoka hapo ikasema, kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa awe mtangulizi wa kuja kwa kwanza kwa Kristo, wewe unao ujumbe utakaoleta kule kutangulia kwa kuja kwa pili kwa Kristo. Na hilo liliniogopesha nusura kufa. Ndipo nikarudi nyuma, na watu wote pale, wafanyakazi wa kiwanda cha chuma na wote wale muuza dawa na hao wote waliokuwa ukingoni. Nilikuwa nimebatiza karibu 200 au 300 alasiri hiyo. Nao waliponitoa, waliponivuta kutoka majini, mashemasi na wengineo wakapanda juu, wakaniuliza, kasema, nuru hiyo ilimaanisha nini? Kundi kubwa la watu weusi waliotoka kwenye kanisa la Baptisti la Gilt Edge na kanisa la Lone Star kule chini, na wengi wa hao waliokuweko huko chini walianza kupiga mayowe walipoyaona hayo yakitukia, watu wakazimia. Msichana fulani niliyejaribu kumfanya aondoke hapo kwenye mashua, akiwa ameketi pale huku amevaa suti ya kuogelea, mwalimu wa shule ya Jumapili kwenye kanisa fulani, nami nikasema, hivi hutaondoka Magi? Akasema, Bili, si lazima nitoke. Nikasema, hiyo ni kweli, si lazima utoke, lakini ningekuwa na heshima ya kutosha kwa ajili ya Injili kutoka mahali ninapobatizia. Akasema, si lazima nitoke. Na wakati alipokuwa ameketi pale akicheka kwa dhihaka na kunicheka wakati nikibatiza, maana hakuamini katika kubatiza. Kwa hiyo basi, malaika wa Bwana aliposhuka, alianguka kifudifudi humo ndani ya mashua. Leo hii huyo msichana yuko kwenye hospitali ya wenda wazimu. Kwa hivyo huwezi tu kumchezea Mungu, unaona. Sasa baadaye msichana mrembo alianza kunywa pombe, baadaye akapigwa na chupa ya bia ikamkatakata uso mzima. Lo, mtu mwenye sura ya kuchukiza sana. Na likatukia hapo. Na halafu maishani mwote ningeyaona hayo, ninaona hilo likisonga mbele, ninaona maono hayo, vile mambo hayo yangetukia. Halafu baadaye kidogo hilo liliendelea kunitatiza sana, na kila mtu akiniambia hilo lilikuwa ni makosa. Nami nikaondoka kwenda kwenye kambi yangu ya zamani huko juu, ambako mara zote niliomba hata nikajibiwa. Na haidhuru ningeendelea kuomba kiasi gani kwa ajili ya jambo hilo lisinijie, lilikuja hata hivyo.
Na kwa hiyo basi nilikuwa mlinzi wa wanyamapori katika jimbo la Indiana. Basi nikaingia, palikuwa na mtu aliyeketi pale, kakake mpiga piano wangu kwenye maskani. Naye akasema, Billy, utaambatana nami kwenda huko Madison alasiri ya leo? Nikasema, siwezi kufanya hivyo, yanibidi niende huko mbugani. Nami nikaja tu karibu na nyumba na kuvua mshipi wangu, mshipi wa bunduki na kadhalika, na kukunja mikono ya shati langu. Tuliishi katika nyumba ndogo yenye vyumba viwili, nami nilikuwa ninaenda kunawa ili kujitayarisha kwa ajili ya chakula changu. Basi nilikuwa nimekwisha nawa na ninatembea tu kuzunguka karibu na nyumba chini ya mti mkubwa wa mtakawa, na mara ghafla kitu fulani kikafanya, nami karibu tu nizimie. Ndipo nikaangalia, nikajua ni kile kitu tena. Nikaketi kwenye hivyo vipandio, naye akaruka kutoka kwenye motokaa yake akanikimbilia, akasema, Billy, unazimia? Nikasema, la bwana. Akasema, kuna nini Billy? Nami nikasema, sijui. Nikasema, endelea tu ndugu, hilo ni sawa, asante. Mke wangu akatoka nje akaniletea gudulia la maji, akasema, mpenzi, kuna nini? Nikasema, hakuna kitu mpenzi. Kwa hiyo akasema, njoo sasa, chakula cha kutwa kiko tayari. Naye akanikumbatia kwa mkono wake, akajaribu kuniingiza ndani. Nikasema, mpenzi, nataka kukuambia jambo fulani. Nikasema, wewe wapigie simu waambie sitakuweko huko alasiri hii. Nikasema, Meda mpenzi, nikasema, ninajua moyoni mwangu nampenda Yesu Kristo. Najua ya kwamba nimepita kutoka mautini kuingia uzimani, lakini sitaki ibilisi awe na uhusiano wowote na mimi. Kisha nikasema, siwezi kuendelea namna hii, mimi ni mfungwa. Nikasema, mara zote jambo hili linapoendelea kutukia, mambo kama hayo na maono haya kuja na kadhalika namna hiyo, ama chochote kile, nikasema hunifanyikia. Sikujua lilikuwa ni ono, sikuliita ono. Nikasema hivyo vitu kama mpagao. Nikasema sijui hilo ni nini. Pia mpenzi, sitaki kucheza nalo. Wananiambia ni ibilisi, nami nampenda Bwana Yesu. Lo, akasema, Billy, hupaswi kusikiliza yale watu wanayokuambia. Nikasema, lakini mpenzi, waangalie wahubiri wengine. Nikasema, sikitaki kitu hicho. Nikasema, ninaenda mahali pangu msituni. Nina karibu $15, wewe mtunze Billy. Billy alikuwa mvulana mdogo sana wakati huo, jamaa mdogo sana. Nikasema, wewe chukua hizo, zinakutosha wewe na Billy kuishi kwazo kwa kipindi kidogo. Wapigie simu waambie nitarudi labda kesho, na naweza nisirudi kabisa. Ikiwa sikurudi katika siku 5 zijazo, waweke mtu mahali pangu. Kisha nikasema, Meda, sitatoka kamwe kwenye msitu huo mpaka Mungu aniahidi ataniondolea kitu hicho na asikiruhusu kutukia tena. Wazia upumbavu mtu anaoweza kuwa nao. Nami nikapanda nikaenda huko usiku huo, nikarudi kule kwenye maskini kile kibanda kabla ya siku iliyofuata. Kidogo muda ulikuwa umeenda. Nilikuwa niende hadi kwenye kambi yangu siku iliyofuata, juu kwenye mbele zaidi karibu na mlima ama kilima hasa, na kupanda huko msituni. Siamini FBI wangeweza kunipata kule juu. Kwa hiyo kibanda hiki kidogo cha zamani nilikuwa nikiomba adhuhuri hiyo yote, na kabla hakuja kuwa na giza sana, ningeomba. Nilikuwa nikisoma pale katika Biblia paliposema roho za manabii humtii nabii. Sikuweza kulielewa hilo. Basi kukawa giza sana katika maskini kibanda hicho cha kale. Mahali nilipokuwa nikinasia nilipokuwa mvulana, nilikuwa na ugwe wa kutegea mahali pale na kwenda huko juu na kuvua samaki na kukaa usiku kucha. Maskini kibanda kidogo tu cha kale ambacho kimechakaa na kimekaa hapo, kimekuwa huko ndani kwa miaka kadhaa. Mpangaji fulani huenda aliishi humo kabla hakijafikia hali hiyo. Na kwa hiyo nilikuwa tu nangojea pale. Ndipo nikafikiri, vema, ikafikia karibu saa 7, saa 8, saa 9 asubuhi, nilikuwa ninatembea huku na huko sakafuni, nikienda huku na huko. Ninaketi kwenye stuli ndogo ya kale pale, ndogo, si stuli, kijisanduku cha zamani cha kitu fulani. Basi nikaketi chini pale na nikawaza, Ee Mungu, kwa nini wewe unitendee haya? Nikasema, Baba, wewe unajua ninakupenda. Wewe unajua ya kwamba ninakupenda. Na Sitaki kupagawa na ibilisi. Sitaki mambo hayo yanipate mimi. Tafadhali Mungu, usiyaruhusu yatendeke tena. Nikasema, nakupenda, sitaki kwenda kuzimuni. Kuna faida gani mimi kuhubiri na kujaribu na kuweka juhudi zangu ikiwa niko makosani? Nami sijipeleki mwenyewe tu kuzimuni, ninawaongoza maelfu ya wengine vibaya, ama mamia ya wengine katika siku hizo. Kisha nikasema, nilikuwa na huduma kubwa. Tena nikasema, vema, sitaki hilo linifanyikie tena. Basi nikaketi kwenye hii stuli ndogo, nami nimeketi tu, lo, kwa namna fulani nimekaa hivi, namna hiyo tu. Ndipo mara ghafla nikaona nuru ikimemetesha humo chumbani, nami nikafikiri kuna mtu aliyekuwa anakuja na tochi. Ndipo nikatazama huku na huku, na nikafikiri, vema, na hapa ikatokea moja kwa moja mbele zangu, na sakafu ya zamani ya mbao. Basi hiyo hapo moja kwa moja mbele zangu ni stovu ndogo ya pipa iliyokuwa pembeni, sehemu yake ya juu haipo. Na papa hapa ndani palikuwa na nuru sakafuni. Ndipo nikawaza, vema, hiyo iko wapi? Vema, hiyo haingekuwa inakuja. Nikatazama kote, nayo hii hapa juu yangu, nuru hii hii pale pale juu yangu, ikining'inia moja kwa moja namna hiyo, ikizunguka zunguka kama moto kidogo, ina rangi ya zumaridi, ikifanya namna hiyo juu yake tu namna hiyo. Nami nikaitazama hiyo, nikawaza, ni nini hiyo? Sasa hiyo ilinitisha mno. Nikasikia mtu akija akitembea tu, ila tu alikuwa miguu mitupu. Ndipo nikaona mguu wa mtu ukiingia. Ilikuwa giza chumbani kote isipokuwa hapa ambapo hiyo ilikuwa inaangazia papo hapo chini. Basi nikaona mguu wa mtu ukiingia. Basi wakati alipoingia mle chumbani, akaja anatembea. Alikuwa mtu apataye, alionekana kuwa na uzito wa kama ratili 200. Alikuwa amekunja mikono yake namna hii. Sasa nilikuwa nimeiona hiyo kwenye upepo wa kisulisuli, nilikuwa nimeshaisikia ikinena nami, na nikaiona hiyo katika umbo la nuru, bali ni mara ya kwanza niliyowahi kuona sura yake. Ikaja kwangu karibu sana. Vema kweli marafiki, nilidhani moyo wangu utasimama. Hebu fikiria, jiweke mwenyewe pale, ingekufanya ujisikie vivyo hivyo. Pengine umesonga mbali zaidi safarini kuliko mimi, labda umekuwa Mkristo kwa muda mrefu zaidi, lakini ingekufanya ujisikie namna hiyo. Maana baada ya mara mamia na mamia ya kunitembelea, inanifanya nife ganzi hapo anaponikaribia. Wakati mwingine hata inanifanya karibu nizimie kabisa, mnyonge kabisa ninapoondoka jukwani mara nyingi. Kama nikikaa sana, nitazimia kabisa. Nimewafanya wanizungushe katika motokaa kwa saa nyingi bila ya hata kujua nilikuwa wapi, nami siwezi kulielezea. Someni hapa chini kwenye Biblia, nayo italielezea hilo ni kitu gani. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeketi hapo na kumwangalia kwa namna fulani nilikuwa nimeinua mkono wangu juu namna hiyo. Alikuwa akinitazama moja kwa moja, wa kupendeza sana, bali alikuwa na sauti nzito kweli kweli, na yeye akasema, usiogope, nimetumwa kutoka uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Na aliponena, sauti hiyo hiyo ilikuwa ndiyo sauti ile ile iliyonena nami nilipokuwa na umri wa miaka 2, kote kote nikikua. Nilijua huyo alikuwa ni yeye, na nikawaza, sasa basi lisikilizeni, sasa yasikilizeni yale mazungumzo. Nitayanukuu vizuri niwezavyo, nijuavyo, neno kwa neno, maana nisingekumbuka vizuri. Yeye, nikasema, nilimtazama namna hiyo. Akasema, usiogope. Kwa utulivu tu kasema, nimetumwa kutoka uweponi mwa Mwenyezi Mungu kukuambia ya kwamba kuzaliwa kwako kwa ajabu, kama mjuavyo vile kuzaliwa kwangu kulivyokuwa kule juu, nuru hiyo hiyo ilining'inia juu yangu nilipozaliwa kwanza. Basi kwa hiyo akasema, kuzaliwa kwako kwa ajabu na maisha yako yasiyoeleweka yamekuwa ni kuonyesha ya kwamba unapaswa kwenda ulimwenguni kote na kuwaombea wagonjwa. Kisha akasema, na bila kujali wana nini. Naye alitaja Mungu yule aliye hakimu wangu anajua kwamba alitaja kansa. Kasema hakuna chochote. Kama ukiwafanya watu wa kuamini na uwe mnyoofu unapoomba, hakuna kitu kitakachosimama mbele ya maombi yako, si hata kansa. Mnaona, kama ukiwafanya watu wa kuamini wewe. Basi nikaona hakuwa adui wangu, alikuwa rafiki yangu. Nami sikujua kama nilikuwa ninakufa au nini kilikuwa kikifanyika wakati alipokuwa akinijia hivyo. Nami nikasema, vema Bwana, nikasema mimi nilijua nini kuhusu kuponya na mambo kama hayo, karama hizo. Nikasema, vema Bwana, mimi ni mtu maskini. Kisha nikasema, niko miongoni mwa watu wangu, naishi na watu wangu ambao ni maskini, sina elimu. Halafu nikasema, na nisingeweza, hawatanielewa. Nikasema, wao hawatanisikiliza. Naye akasema, kama vile Nabii Musa alivyopewa vipawa viwili, ishara hasa, ili kuthibitisha huduma yake, vivyo hivyo utapewa viwili, vivyo hivyo umepewa vipawa viwili kuthibitisha huduma yako. Akasema, kimoja cha hivyo kitakuwa kwamba utamshika mkono mtu unayemwombea kwa mkono wako wa kushoto na wao wa kulia, halafu ukasema, halafu usimame tu kimya, na kutakuwa na tukio la maumbile litakalotukia mwilini mwako. Kisha akasema, halafu uombe, na kikitoweka huo ugonjwa umeondoka kwa watu hao. Kisipotoweka, omba tu baraka na uende zako. Vema, nikasema, Bwana, nahofia hawatanipokea. Akasema, na jambo la pili litakuwa, kama hawatasikia hilo, basi watasikia hili. Kasema, ndipo itakuwa kwamba utajua siri yenyewe ya moyo wao. Kasema, hili watasikia. Vema, nikasema, Bwana, hiyo ndiyo sababu nipo hapa usiku wa leo. Nimeambiwa na makasisi wangu ya kwamba mambo hayo ambayo yamekuwa yakinijia ni makosa. Akasema, ulizaliwa ulimwenguni humu kwa kusudi hilo. Mnaona, karama na mwito havina majuto. Akasema, ulizaliwa ulimwenguni humu kwa kusudi hilo. Ndipo nikasema, vema Bwana, nikasema, hicho makasisi wangu waliniambia hicho, ya kwamba hicho kilikuwa ni roho muovu. Tena nikasema, wao, hiyo ndiyo sababu nipo hapa nikiomba. Na haya hapa yale aliyoninukulia. Alinielezea juu ya kuja kwa Bwana Yesu katika mara yake ya kwanza. Nami nikasema, kitu cha ajabu kilikuwa, marafiki, vema, nitasimama papa hapa kwa dakika moja tu nirudi nyuma. Kilichonifanya niogope kuliko nilivyowahi kuogopa, kila nilipokutana na mpiga ramli, wangetambua kuna jambo lililokuwa limetukia, na hilo lingenini tu nusura liniue. Kwa mfano, siku moja mimi na binamu zangu tulikuwa tunateremka kupitia uwanja wa sherehe, nasi tulikuwa wavulana tu tukitembea pale. Basi palikuwa na maskini mpiga ramli aliyekuwa ameketi pale kwenye moja ya mahema hayo, msichana mwenye sura nzuri alikuwa ameketi pale. Nasi sote tulikuwa tukienda tunatembea karibu na mahali pale. Akasema, "Aise, wewe njoo hapa kidogo." Na sisi wavulana watatu tukageuka. Naye akasema, "Wewe uliye na sweta yenye milia." Huyo alikuwa ni mimi. Nami nikasema, "Ndiyo mama." Nilidhania ya kwamba yeye pengine alitaka kunituma nikamletee Coke au kitu fulani kingine cha namna hiyo. Naye alikuwa mwanamke kijana, labda akiwa na umri wa miaka ya mapema ya 20 ama kitu fulani, ameketi pale. Nami nikaenda pale nikasema, "Ndiyo mama, nikufanyie nini?" Naye akasema, "I say, hivi ulijua kuna nuru inayokufuata? Ulizaliwa chini ya ishara fulani." Nikasema, "Unamaanisha nini?" Akasema, "Vema, ulizaliwa chini ya ishara fulani, kuna nuru inayokufuata, ulizaliwa kwa ajili ya mwito wa kiungu." Nikasema, "Toka hapa ewe mwanamke." Nikaanza kwenda zangu, kwa sababu mama yangu daima aliniambia mambo ya namna hiyo yalikuwa ni ya Ibilisi. Alikuwa sahihi. Kwa hiyo mimi, hilo lilinitisha. Na siku moja nilipokuwa mlinzi wa wanyamapori, nilikuwa ninasafiri kwenye basi. Basi nikaingia kwenye basi. Siku zote ilionekana kama kwamba ninaandamwa na roho. Nilikuwa nimesimama pale, naye baharia huyo alikuwa amesimama nyuma yangu. Nami nilikuwa ninaenda kule kwenye doria, nami nilikuwa ninaenda kwenye mbuga za Henryville, nalikuwa kwenye basi. Niliendelea kuhisi kitu fulani kisicho cha kawaida. Nikatazama kote pale, na kulikuwa na mwanamke mkubwa mnene ameketi pale, amevalia vizuri. Akasema, "Uhali gani?" Nikasema, "Si jambo." Nilifikiria alikuwa ni mwanamke tu, mwajua, anazungumza. Kwa hiyo nikaendelea tu. Akasema, Ningetaka kuzungumza na wewe kidogo. Nikasema, ndiyo mama. Nikageuka. Akasema, hivi ulijua ya kwamba ulizaliwa chini ya ishara? Nikafikiri, mwingine wa hao wanawake wa ajabu. Kwa hiyo nikaendelea tu kuangalia nje. Na kwa hiyo sikusema neno, niliendelea tu. Akasema, naweza kuzungumza na wewe kwa dakika moja? Nikaendelea tu. Akasema, usijifanye namna hiyo. Nilikaza tu kutazama mbele. Nikawaza, huo si ungwana. Akasema, ningependa kuzungumza nawe kwa muda mfupi tu. Nikaendelea tu kuangalia mbele na sikumjali hata kidogo. Moja kwa moja nikawaza, naamini nitaona kama atasema kama hao wengine. Nikageuka, nikafikiri, lo jamani, hiyo ingenitetemesha najua. Maana nilichukia kuwazia jambo hilo. Nikageuka. Akasema, pengine yanipasa nijieleze. Akasema, mimi ni mnajimu. Nikasema, nilifikiria ulikuwa kitu kama hicho. Akasema, niko njiani kuelekea Chicago kumwona mvulana wangu ambaye ni mhudumu wa Kibaptisti. Nikasema, ndiyo mama. Akasema, mtu yeyote amewahi kukwambia ulizaliwa chini ya ishara? Nikasema, la mama. Nilimdanganya hapo, unaona. Na nikasema, nilitaka tu nione vile alikuwa anaenda kusema. Ndipo akasema, nikasema, la mama. Basi akasema, hivi si wahudumu hawajawahi kukuambia? Nikasema, sina uhusiano wowote na wahudumu. Naye akasema, mhm. Ndipo nikasema, akaniambia. Nikasema, vema. Akasema, kama nikikwambia ni lini hasa ulipozaliwa, je, utaniamini? Nikasema, la mama. Basi akasema, vema, ninaweza kukwambia ulizaliwa lini. Nikasema, siamini hilo. Naye akasema, ulizaliwa tarehe 6 Aprili mwaka 1909 saa 11 asubuhi. Nikasema, hiyo ni kweli. Nikasema, unajuaje hilo? Nikasema, mwambie huyu baharia hapa alizaliwa lini. Kasema, siwezi. Nami nikasema, kwa nini, unajuaje? Kasema, angalia bwana. Akasema, alipoanza kuzungumza juu ya elimu hii ya nyota sasa, naye akasema, kila baada ya miaka kadhaa, akasema, unakumbuka wakati ile nyota ya asubuhi ilipokuja, ile iliyowaongoza mamajusi kwa Yesu Kristo? Nami kwa namna fulani nikasita, mwajua, nikasema, vema, sijui chochote kuhusu dini. Naye akasema, vema, umesikia kuhusu mamajusi wakija kumwona Yesu? Nikasema, ndiyo. Naye akasema, vema, mamajusi walikuwa nini? Lo, nikasema, walikuwa ni mamajusi tu nijuavyo mimi. Akasema, vema, mamajusi ni mtu gani? Akasema, kitu kile kile nilicho mimi, mtaalamu wa nyota, mchunguza nyota, ndivyo wanavyowaita. Kisha akasema, unajua, kabla ya Mungu kufanya kitu chochote duniani, yeye daima hukitangaza kule mbinguni na kisha duniani. Nami nikasema, sijui. Basi akasema, vema, akataja mbili au tatu, mbili nyota tatu kama Mirihi, Jupita na Zuhura. Hazikuwa ndizo, bali alisema zilivuka njia zao zikakutana na kufanya. Kasema kulikuwa na mamajusi watatu waliokuja kukutana na Bwana Yesu, na mmoja alitoka katika ukoo wa Hamu, na mmoja Shemu, na mwingine Yafethi. Kisha akasema walipokutana pamoja kule Bethlehemu, nyota zile tatu ambako walitoka, kila mtu duniani, kasema wana uhusiano fulani na nyota. Kasema muulize huyo baharia hapo, wakati mwezi uwapo kiza na sayari ya mbingu inapoondoka, maji kujaa na kupwa hakwendi pamoja nayo na kurudi pamoja nayo. Nikasema sina haja nimuulize hilo, ninajua hilo. Basi akasema, vema, kuzaliwa kwako kuna uhusiano fulani na nyota kule juu. Nami nikasema, vema, hilo mimi sijui. Kisha akasema, sasa hawa mamajusi watatu walikuja. Ndipo kasema, wakati hizo nyota tatu, wakati hizo zilitokea pande tofauti zikakutana Bethlehemu, nao walisema waliona na kushauriana, na mmoja alitoka katika ukoo wa Hamu, Shemu na Yafethi, wale wana watatu wa Nuhu. Naye akasema, kisha wakaja wakamwabudu Bwana Yesu Kristo. Na akasema walipoondoka, kasema walileta tunu na kumpa yeye. Ndipo kasema Yesu Kristo alisema katika huduma yake ya kwamba wakati injili hii itakapokuwa imehubiriwa ulimwengu mzima, watu wa Hamu, Shemu na Wayafethi, basi atakuja tena. Kisha akasema sasa hizo sayari za mbinguni zinapozunguka, kasema zilitengana, hazijakuwa duniani tangu wakati huo ijulikanavyo. Lakini kasema kila muda wa mamia kadhaa ya miaka Hukingama mizunguko yao namna hii. Kama ikitokea kwamba kuna mwenye elimu ya nyota hapa, unaweza kujua kile alichokuwa akizungumzia, mimi sijui. Kwa hiyo alipokuwa kasema hupitana namna hiyo, kisha kasema kwa ukumbusho wa kipawa kikuu kuliko vyote wanadamu walichowahi kupewa, hapo Mungu alipomtoa mwana wake. Wakati sayari hizi zipitanapo tena, mbona kasema yeye hutuma kipawa kingine duniani. Basi kasema wewe ulizaliwa kwenye kukingamana kwa wakati huo. Halafu kasema hiyo ndiyo sababu nilijua hilo. Vema, basi nikasema, mama, jambo la kwanza siamini chochote kuhusu hayo. Mimi si wa kidini na sitaki kusikia tena kuhusu jambo hilo. Nikaondoka, na kwa hiyo nikamkatiza mara moja vizuri sana. Kwa hiyo nikatoka nikaenda. Na kila wakati yeyote ninapokuwa karibu na mmoja wao, hivyo ndivyo mambo yangekuwa. Nami nikawaza, kwa nini hao pepo wanafanya hivyo? Halafu wahubiri wakisema huyo ni ibilisi, huyo ni ibilisi, walinifanya niliamini. Na basi usiku ule huko juu, wakati yeye aliporejea kwenye jambo hilo, nilimuuliza nikasema, vema, hivi ni kwa nini hao wanaowasiliana na mizimu wote na vitu vya namna hiyo na hao watu waliopagawa na pepo iwe siku zote wananiambia kuhusu jambo hilo, na makasisi ambao ndugu zangu wananiambia ya kwamba ni cha roho muovu? Sasa hebu sikilizeni aliyosema yeye, huyu ambaye ananing'inia juu kule kwenye ile picha. Alisema kama ilivyokuwa wakati huo ndivyo ilivyo na sasa. Naye akaanza kunitajia ya kwamba wakati huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo ilipoanza kutenda kazi, wahudumu walisema yeye alikuwa ni Beelzebuli, Ibilisi. Lakini pepo wakasema yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, mtakatifu wa Israeli. Pepo. Basi mwangalie Paulo na Barnaba walipokuwa kule juu wakihubiri, wahudumu walisema watu hawa wanaupindua ulimwengu juu chini, ni wabaya, ni Ibilisi. Na maskini kizee mpiga ramli huko barabarani alitambua ya kwamba Paulo na Barnaba walikuwa watu wa Mungu. Kasema ni watu wa Mungu wenye kutuambia njia ya uzima. Je, hiyo ni kweli? Wenye kuwasiliana na mizimu na watabiri, watu waliopagawa na pepo. Bali sisi tunaharibiwa sana na theolojia mpaka hatujui chochote kuhusu roho. Natumaini mtanipenda baada ya hapa. Bali hivyo ndivyo ilivyo. Namaanisha Pentekoste pia. Hiyo ni kweli. Kupiga makelele tu na kucheza-cheza huku na huko hakumaanishi unajua chochote kuhusu roho. Ni uhusiano wa kibinafsi, ana kwa ana. Hicho ndicho unachohitaji. Hilo ndilo aina ya kanisa Mungu analotaka kuinua. Hiyo ni kweli, wanapokutanika pamoja katika umoja na nguvu katika roho. Naye alirejea kwenye jambo hilo, naye akaniambia jinsi ambavyo kwamba huduma ililielewa hilo vibaya, na akanihakikishia kwamba huduma ilikuwa imelielewa hilo vibaya. Na wakati yeye aliponiambia yote kuhusu jambo hili na jinsi kwamba Yesu, nikasema, vema, vipi kuhusu hili, mambo haya ambayo yananifanyikia? Na unaona, yeye akasema hayo yataongezeka na kuwa makubwa zaidi na zaidi. Naye akanitajia akiniambia jinsi Yesu alivyofanya hayo, jinsi ambavyo yeye alikuja na akajawa na nguvu ambayo iliweza kujua mambo kabla na kuwaambia wale wanawake kisimani. Hakudai kuwa mponya, akadai kutenda mambo yale vile tu Baba alivyomuonyesha. Nikasema, vema, hiyo ingekuwa ni roho ya aina gani? Akasema, ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndipo kitu fulani pale kikatukia ndani yangu, hata nikatambua kwamba kitu kile hasa nilichokipa kisogo ndicho ambacho Mungu alinileta hapa kwa ajili yake. Kisha nikatambua ya kwamba ilikuwa tu ni kama wale Mafarisayo katika siku zilizopita walikuwa wamenifasiria vibaya maandiko. Kwa hiyo tangu wakati huo na kuendelea, nilichukua tafsiri yangu mwenyewe ya jambo hilo, yale Roho Mtakatifu aliyosema. Nikamwambia ningekwenda, akasema nitakuwa pamoja nawe. Naye yule malaika akaingia kwenye nuru tena, ambayo ilianza kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka penye miguu yake namna hiyo. Akaenda juu katika ile nuru na akatoka katika lile jengo. Nikaenda nyumbani nikiwa mtu mpya. Nikaenda kanisani na kuwaambia watu kuhusu jambo hilo. Ile ilikuwa Jumapili usiku, na usiku wa Jumatano walimleta mwanamke pale, mmoja wa manesi wa Mayo, akifa kwa kansa, amebakia kivuli tu. Niliposhuka nikaenda ili nimshike, likatokea ono mbele yake, likamwonyesha akiwa amerejea kwenye unesi tena, naye yuko kwenye orodha huko Louisville, amekufa kwa miaka mingi, yuko huko Jeffersonville sasa, anafanya kazi ya unesi, Amekuwa akifanya unesi kwa miaka mingi. Kwa kuwa niliangalia juu kule na nikaona lile ono, nikageuka, hata sikujua lile nililokuwa nikifanya. Nikiwa nimesimama pale, nilitetemeka hapo mara ya kwanza walipomleta mgonjwa huyo na kumlaza pale chini, na manesi na kadhalika wakisimama kumzunguka, naye amelala hapo, na uso wake wote umedidimia ndani na macho yake tayari yamepinduka. Maggie Morgan. Kama unataka kumwandikia ni 411 Knobloch Avenue, Jeffersonville, Indiana, ama uandikie Clark County Hospital, Jeffersonville, Indiana. Mwacheni awape huo ushuhuda. Nikatazama chini kule na mgonjwa huyo wa kwanza pale, kuona hapa anatokea, ono likatokea. Nilimuona mwanamke huyo akifanya unesi tena, akienda huku na huko, ni mzima na mwenye nguvu na afya. Nikasema, Bwana asema hivi, utaishi wala hutakufa. Mume wake, mtu wa juu sana katika mambo ya ulimwengu huu, aliniangalia namna hiyo. Nikasema, Bwana, usiogope, mkeo ataishi. Akaniita nje, kasema, akawaita madaktari wawili au watatu, kasema, unawajua? Nikasema, ndiyo. Mbona? Kasema, nimecheza gofu na yeye. Akasema, hiyo kansa ilikuwa imezunguka utumbo wake, huwezi kumsafisha hata kwa enema. Nikasema, sijali ana nini, kitu fulani ndani hapa niliona ono, na mtu yule aliyeniambia kasema chochote nilichoona nikiseme na kingekuwa hivyo. Naye aliniambia, nami ninaliamini. Mungu asifiwe. Siku chache kuanzia hapo alikuwa anafua akienda huku na huko. Ana uzito wa kama ratili 165 sasa, akiwa mwenye afya kamili. Basi nilipokikubali kikaanza kuenea. Ndipo Robert Doherty akanipigia simu, na hapa kikaenda kupitia chini huko Texas, kote ulimwenguni. Ndipo usiku mmoja kwenye yapata mara 4 au 5 huko nje, nisingeweza kuelewa kunena kwa lugha na kadhalika. Niliamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, nikaamini watu wangeweza kunena kwa lugha. Na usiku mmoja wakati nilipokuwa nikitembea huko kuelekea kule katika kanisa kuu la dayosisi San Antonio, Texas, nikiwa ninatembea huko, maskini jamaa fulani aliyeketi hapa juu akaanza kunena kwa lugha kama bunduki ya marisaa ikifyatua risasi ama bombom ikipiga mfululizo. Upande wa nyuma, nyuma kabisa huko, jamaa fulani aliinuka na akasema, Bwana asema hivi, mtu huyu anayekwenda jukwani anaenenda akiwa na huduma ambayo imeamriwa na Mwenyezi Mungu. Na kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kwanza wa kuja kwa Yesu Kristo, vivyo hivyo amebeba ujumbe ambao utaanzisha kuja kwa pili kwa Bwana Yesu Kristo. Karibu nididimie kwenye viatu vyangu. Nikainua macho yangu nikasema, unamjua mtu huyo? Akasema, la bwana. Nikasema, unamjua? Akasema, la bwana. Nikasema, unanijua mimi? Akasema, la bwana. Nikasema, unafanya nini hapa? Akasema, nililisoma kwenye gazeti. Na kwa kawaida huo ulikuwa ndio usiku wa kwanza wa mkutano. Nikatazama kule na nikasema, ulikujaje hapa? Akasema, baadhi ya watu wangu waliniambia kwamba utakuwepo hapa, mponyaji wa kiungu, ndipo nikaja. Nikasema, hivi nyinyi nyote hamfahamiani? Akasema, la. Lo jamani. Hapo nikaona kwamba nguvu zenyewe za Roho Mtakatifu, ambapo wakati mmoja huko nyuma nilikuwa nimefikiria lilikuwa ni kosa, na nikajua ya kwamba mimi malaika yuyu huyu wa Mungu alihusishwa na watu hao waliokuwa na vitu hivyo. Ijapokuwa walikuwa na mambo bandia na michanganyiko mingi na kuboboja kwingi ndani yake, lakini humo ndani kulikuwa na kitu halisi, Kristo, na niliona kwamba ilikuwa kweli. Lo, miaka mingi ikapita, na katika mikutano watu wangeona maono na kadhalika. Wakati mmoja mpiga picha mmoja aliipiga hiyo picha nilipokuwa nimesimama mahali fulani chini huko Arkansas, naamini nilikuwa huko kwenye mkutano kama huu, ukumbi wa mikutano kama huu. Nami nilikuwa nimesimama nikijaribu kuielezea hiyo. Watu walijua, wangeketi na kusikiliza, Wamethodisti, Wabaptisti, Wapresbiteri na kadhalika. Na halafu ikawa nikatazama ikiingia mlangoni, hii hapa ikaja ikifanya. Nikasema haitanilazimu kuzungumza tena, kwani hii hapa inakuja sasa. Nayo ikapanda na watu wakaanza kupiga mayowe. Ikaja pale nilipokuwa na kutulia pale. Wakati ilipokuwa tu inatulia, mhudumu mmoja akaja mbio akasema, aise, ninaiona hiyo. Nayo ikampiga akawa kipofu kama alivyoweza kuwa, akarudi nyuma akipepesuka.
Unaweza kuangalia picha yake moja kwa moja pale kwenye kitabu na uone hilo wakati alipopepesuka akirudi nyuma huku ameinamisha kichwa chake chini namna hiyo. Waweza kuiona picha yake. Na hapo ikatulia. Ni mpiga picha wa magazeti tu aliyeipiga picha wakati huo, lakini Bwana hakuwa tayari. Basi usiku mmoja huko Houston, Texas, wakati maelfu mara maelfu ya watu, tulikuwa na 800, 8,000 huko kwenye kile mnachokiita huko kwenye ukumbi wa muziki, kurudi tena kwenye ukumbi mkuu wa maonyesho wa Sam Houston. Na hapo katika mjadala ule usiku huo, wakati mhubiri mmoja wa Kibaptisti aliposema, mimi si kwa chochote ila mnafiki duni sana na lagai, lagai wa kidini, na anayepaswa kufukuzwa kutoka mjini, na yeye ndiye anayepaswa kutenda jambo hilo. Ndugu Bosworth akasema, Ndugu Branham, utaachilia kitu kama hicho kitendeke? Mwite mshindane. Nikasema, la bwana, siamini katika kuzozana. Injili haikufanywa kwa kusudi la kuzozana, imefanywa kwa kusudi la kuishi. Kisha nikasema, hata ungemshawishi jinsi gani, ataendelea na mwelekeo huo huo tu. Nikasema, yeye haingemfanya yeye tofauti hata kidogo. Kama Mungu hawezi kuzungumza na moyo wake, mimi ninawezaje? Siku iliyofuatia ikatokea, akasema, inaonyesha wana kitu gani ndani yao. Houston Chronicle lasema, inaonyesha wana kitu gani ndani yao, wanaogopa kutetea yale wanayoyahubiri. Mzee ndugu Bosworth alinijia akiwa amesonga mbele kwenye miaka yake ya 70 wakati huo. Ndugu mpendwa mzee akanikumbatia kwa mkono wake, akasema, Ndugu Branham, akasema, unamaanisha hutalishughulikia jambo hilo? Nikasema, la ndugu Bosworth, la bwana, sitalishughulikia. Nikasema, halifai kitu. Nikasema, inasababisha tu kuzozana tunapoondoka jukwani. Nikasema, ninafanya mkutano sasa, nami sitaki kufanya mambo ya vurugike namna hiyo. Nikasema, muache tu aendelee. Nikasema, ni hayo tu, yeye anapayuka tu. Nikasema, tumekuwa na hao hapo kabla na haifai kitu kuzungumza nao. Nikasema, wataondoka moja kwa moja wakijishikilia. Nikasema, kama wakiwahi kupokea ujuzi wa ile kweli na kisha wasiipokee hiyo, Biblia ilisema wamevuka mstari wa kutenganisha na hawatasamehewa kamwe katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao. Wanaiita hiyo ibilisi na hawawezi kujizuia. Wamepagawa na roho wa kidini ambaye ni ibilisi. Ni wangapi wanajua hiyo ni kweli, ya kwamba roho wa ibilisi ni wa kidini? Naam Bwana, ni wa kimsingi tu kama wawezavyo kuwa. Na kwa hiyo basi hilo halikukolea vizuri sana niliposema kimsingi, bali hiyo ni kweli. Wakiwa na mfano wa utauwa na kukana nguvu zake, hiyo ni kweli. Ishara na maajabu ndiyo yanayomthibitisha Mungu daima, na yeye alisema itakuwa katika siku za mwisho jambo lile lile. Basi angalia, mzee ndugu Bosworth mimi alikuwa aje pamoja nami, naye alikuwa kidogo amechoka, amerudi tu kutoka Japani, alikuwa anaenda kuwepo hapa, atakuwepo huko Lubbock pamoja nami, na kwa hiyo alikuwa na maskini mafua makali, hivyo hakuweza kuja kwenye huu, yeye na mke wake. Na kwa hiyo yeye, wote walifikiri anafanana na Kalebu. Alisimama pale akasema, vema ndugu Branham, ule mtazamo wa heshima kabisa, mwajua. Akasema, niruhusu niende nikalishughulikie. Kisha akasema, iwapo wewe hutaki kulishughulikia. Nikasema, ndugu Bosworth, sitaki wewe ulishughulikie, utaanza kuzozana. Akasema, hakutakuwa na neno hata moja la kuzozana. Sasa kabla tu sijafunga, sikilizeni hili. Alishuka akaenda huko chini. Nikasema, kama hamtazozana sawa. Kasema, ninaahidi kutokuzozana. Watu kama 30,000 walikusanyika kwa ajili ya ukumbi huo wa mikutano usiku huo. Ndugu Wood anayeketi hapa alikuwapo wakati huo na alikuwa ameketi katika ukumbi huo. Nami mvulana wangu akasema, au mke wangu akasema, hushuki kwenda huko kwenye huo mkutano? Nikasema, la, nisingeenda huko na kuwasikia wakizozana. La bwana, nisingeshuka kwenda chini huko na kusikiliza hilo. Wakati wa usiku ulipoingia, kitu fulani kikasema, shuka uende huko chini. Nikachukua teksi, ndugu yangu na mke na watoto wangu, tukashuka tukaenda. Nami nilikuwa nimepanda juu kwenye roshani ya 30, juu sana namna hiyo, nikaketi. Mzee ndugu Bosworth akatoka pale akitembea kama maskini mwanadiplomasia, wajua. Alikuwa amenakili baadhi ya, alikuwa na ahadi 600 mbalimbali za Biblia zilizonakiliwa kule. Akasema, sasa Daktari Best, naomba upande juu hapa uchukue moja ya ahadi hizi na kuikanusha kwa Biblia.
Kila moja ya ahadi hizi iko katika Biblia zinazomhusu Yesu Kristo kuwaponya wagonjwa katika siku hii. Kama unaweza kuchukua mojawapo ya ahadi hizi na kwa Biblia uikanushe kwa Biblia, nitaketi chini, nikupe mkono, niseme uko sahihi. Akasema, nitalishughulikia hilo nitakapopanda hapo juu. Alitaka awe wa mwisho kusudi aweze kuyafutilia mbali aliyosema ndugu Bosworth. Unaona? Basi ndugu Bosworth akasema, vema ndugu Best, nitakuuliza moja na kama utanijibu ndiyo ama la, kasema tutaumaliza tu huu mjadala sasa hivi. Naye akasema nitashughulikia hilo. Akamuuliza yule mwamuzi kama angeweza kumuuliza. Kasema ndiyo. Akasema, ndugu Best, je, majina ya ukombozi ya Yehova yalitumiwa kwa Yesu? Ndiyo au la? Hilo lilimaliza kila kitu. Hakukuwa na lingine. Nakwambia, nilihisi tu kitu fulani kikipitia tu kila mahali ndani yangu. Sikuwahi kuwazia hilo mimi mwenyewe, unaona. Ndipo nikawaza, lo jamani, hawezi kujibu. Hilo linafunga jambo hilo. Akasema, vema Daktari Best, mimi nina hofu. Akasema, nitalishughulikia hilo. Akasema, nahofia kwamba huwezi kujibu swali langu lililo rahisi kuliko yote. Alikuwa ametulia tu kama tango, naye alijua mahali alipokuwa amesimama. Kwa hiyo basi aliketi tu pale akiwa na andiko lile. Kasema, chukua dakika zako 30, nitajibu baada ya hizo. Ndipo mzee ndugu Bosworth akaketi pale na kuchukua maandiko hayo na kumfunga mtu huyo kufikia mahali ambapo uso wake ulikuwa mwekundu sana hata karibu ungeweza kuwasha njiti ya kiberiti juu yake. Akainuka kutoka hapo mwenye hasira, akayatupa makaratasi kote sakafuni, akaenda juu pale na kuhubiri ujumbe mzuri wa Kikampbeli. Mimi nilikuwa Mbaptisti, najua kile wanachoamini. Yeye kamwe alikuwa anahubiri juu ya ufufuo. Wakati huu upatikanao na mauti utakapovaa kutopatikana na mauti, ndipo tutakapokuwa na uponyaji wa kiungu. Lo jamani, tuna haja gani na kuponya kiungu baada ya sisi kuwa wasiopatikana na mauti? Wakati huu upatikanao na mauti utakapovaa kutokupatikana na mauti, ufufuo wa wafu. Hata alishuku muujiza ambao Yesu aliufanya kwa Lazaro, kasema alikufa tena, na hicho kilikuwa ni kitu cha muda tu. Mnaona? Naye alipomaliza namna hiyo alisema, mleteni huyo mponyaji wa kiungu nimuone akitenda. Wakawa na kusitasita kidogo hapo. Ndugu Bosworth akasema, mimi nimeshangazwa na wewe ndugu Best kwa kutojibu hata swali moja nililokuuliza. Na kwa hiyo hapo akachemka kweli kweli, akasema, mleteni huyo mponyaji wa kiungu na hebu nimuone akifanya. Akasema, ndugu Best, unaamini katika kuokolewa kwa watu? Akasema, hakika. Akasema, je, wewe ungetaka kuitwa muokozi wa kiungu? Akasema, bila shaka hapana. Wala hilo halingekufanya muokozi wa kiungu kwa sababu ulihubiri wokovu wa nafsi. Akasema, vema, bila shaka hapana. Akasema, wala hilo halimfanyi ndugu Branham mponyaji wa kiungu kwa kuhubiri kuponya kiungu kwa ajili ya mwili. Yeye si mponyaji wa kiungu, yeye huwaelekeza watu kwa Yesu Kristo. Naye akasema, mleteni, hebu nimuone akifanya. Ngojeni niwaangalie hao watu mwaka mmoja tangu leo, nami nitawaambia kama nitaamini hilo au la. Ndugu Bosworth akasema, ndugu Best, hilo linasikika kama kisa kingine cha pale Kalvari. Shuka msalabani nasi tutakuamini. Mnaona? Na kwa hiyo lo, ndipo akafoka kweli kweli, akasema, hebu nimuone akifanya, hebu nimuone akifanya. Wale waamuzi wakamketisha chini. Akaenda kule na kulikuwa na mhubiri wa Kipentekoste amesimama pale, akamzaba tu kofi kote kupitia jukwani. Na kwa hiyo wakamkomesha wakati huo. Basi ndugu Bosworth akasema, hapa hapa, la, la. Kwa hiyo wale waamuzi wakamfanya kuketi chini. Raymond Richey akasimama akasema, hivi huu ndio msimamo wa shirika la Wabaptisti wa Kusini? Kasema, ninyi wahudumu wa Kibaptisti, je, shirika la Wabaptisti wa Kusini ndilo lilomtuma mtu huyu hapa ama alikuja mwenyewe? Hawangejibu. Akasema, nimewauliza. Aliwajua kila mmoja. Wakasema alikuja mwenyewe, kwa sababu ninajua Wabaptisti wanaamini katika uponyaji wa kiungu pia. Kwa hiyo basi akasema alikuja mwenyewe. Kwa hiyo basi hili ndilo lililotukia wakati huo. Ndipo ndugu Bosworth akasema, ninajua ndugu Branham yupo mkutanoni. Kama akitaka kuja na kuruhusu wasikilizaji kuondoka, vyema sana. Basi Howard akasema, wewe kaa kimya.
Nikasema, mimi ninakaa kimya. Na papo hapo kitu kikaja pale kikaanza kuzunguka zunguka, nami nilijua ilikuwa ni malaika wa Bwana. Kasema, amka. Yapata watu 500 waliweka mikono yao pamoja namna hii, wakafanya mstari kuja mpaka jukwani. Nikasema, marafiki, mimi si mponyaji wa kiungu, mimi ni ndugu yenu. Nikasema, ndugu Best, bila ya au ndugu Best, nikasema, bila ya kukudharau ndugu yangu hata kidogo, wewe unayo haki kuamini unayoamini binafsi na mimi pia. Nikasema, bila shaka unaona hukuweza kamwe kuthibitisha hilo hoja yako kwa ndugu Bosworth, wala usingeweza kwa mtu yeyote yule ambaye amefunzwa vyema katika Biblia anayeyajua mambo hayo. Nikasema, na kuhusu kuwaponya watu, siwezi kuwaponya ndugu Best, lakini mimi nipo hapa kila usiku. Kama unataka kumwona Bwana akitenda miujiza, njoo. Yeye hutenda hilo kila usiku. Na akasema, ningependa kukuona ukimponya mtu fulani na uniache niwachunguze. Unaweza uwapumbaze akili kwa ujanja wako, bali kasema, ningetaka kuona jambo hilo mwaka mmoja tangu hapo. Nikasema, vema, ungekuwa na haki ya kuwachunguza ndugu Best. Akasema, hakuna chochote isipokuwa nyinyi kundi la baradhuli watakatifu wanaojibingirisha mnaoamini takataka kama hiyo. Wabaptisti hawaamini upuzi kama huo. Ndugu Bosworth akasema, hebu kidogo. Kasema, ni watu wangapi huko nje katika majuma haya mawili ya mkutano hapa ambao wana msimamo mzuri na haya makanisa mazuri ya Kibaptisti hapa Houston, ambao mnaweza kuthibitisha kwamba mmeponywa na Mwenyezi Mungu wakati ndugu Branham amekuwepo hapa? Na zaidi ya 300 wakasimama. Kasema, vipi kuhusu hilo? Akasema, hao si Wabaptisti. Kasema, mtu yeyote anaweza kushuhudia chochote, hiyo bado haifanyi hicho kuwa sahihi. Kasema, neno la Mungu linasema ni sahihi, nawe huwezi kupingana na jambo hilo. Na hao watu wanasema ni sahihi, na huwezi kukanusha jambo hilo. Kwa hiyo mtafanya nini kuhusu jambo hilo? Mnaona namna hiyo. Nikasema, ndugu Best, mimi husema tu iliyo kweli, na kama mimi ni mkweli, Mungu anawajibika kuunga mkono kweli hiyo. Nikasema, kama haliungi mkono, kama yeye hataunga mkono hiyo kweli, basi yeye si Mungu. Nami nikasema, mimi siponyi watu. Nilizaliwa na karama kuona vitu, kuviona vikitendeka. Nikasema, najua mimi ninaeleweka vibaya, bali siwezi kufanya zaidi ya kutimiza ninachosadiki moyoni mwangu. Nikasema, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, na kama yule Roho anayekuja na kuonyesha maono na kadhalika, kama hilo linaleta swali, fika hapa uone. Nikasema, ni hayo tu. Lakini nikasema, lakini kwangu mimi siwezi kufanya lolote kwa nafsi yangu. Kisha nikasema, kama nikisema kweli, Mungu anao wajibu kwangu kushuhudia ya kwamba hilo ni kweli. Na mnamo wakati huo kitu fulani kikafanya hapa, akaja akishuka moja kwa moja. Na shirika la wapiga picha wa Marekani, studio za Douglas huko Houston, Texas, wakiwa na kamera kubwa imewekwa pale, huwa wanakatazwa kupiga picha, wakapiga picha. Wakati walipokuwa pale kwa ajili ya kumpiga picha Bwana Best, ndipo akasema, kabla sijashuka kwenda kule, akasema, ngoja kidogo, nina picha 6 zinazokuja hapa. Akasema, hapa, nipige picha sasa. Ndipo akakitia kidole chake kwenye pua ya yule mzee mtaua namna hiyo, kasema, sasa nipige picha. Nao wakampiga. Halafu akanyosha ngumi yake akaiinua juu, kasema, sasa nipige picha. Nao wakaipiga namna hiyo. Halafu akafanya namna hiyo, kusimama apigwe picha. Akasema, mtaona hii kwenye jarida langu, namna hiyo. Ndugu Bosworth alisimama pale na hakusema chochote. Halafu akapiga tu picha ya hii. Akiwa njiani kwenda zake nyumbani usiku huo, mvulana wa Katoliki ndiye aliyepiga picha hiyo. Alimwambia huyu mvulana mwingine, akasema, wasemaje juu ya hiyo? Akasema, mimi najua nilimkosoa ile tezi iliyotoweka kwenye koo la yule mwanamke, nilisema alimpumbaza akili. Kasema, huenda nilikosea juu ya hilo. Kasema, wasemaje juu ya ile picha? Sijui. Wakaiweka kwenye asidi. Hii hapa picha yake, waweza kumuuliza ukitaka. Wakaenda nyumbani, akaketi hapo na kuvuta sigara. Akaingia ndani, akachomoa moja ya ndugu Bosworth, ilikuwa negativu. Akachomoa 2, 3, 4, 5, 6, na kila moja ya hizo ilikuwa tupu. Mungu asingeruhusu picha ya mzee wake mtaua akiwa amesimama pale pamoja na yule mnafiki na pua yake ama mkono Ngumi ikitikiswa chini ya pua yake namna hiyo, asingeliruhusu hilo. Wakachomoa ile nyingine na hii hapa. Huyo mtu alipatwa na mshutuko wa moyo, walisema usiku huo. Na wakatuma hii negativu huko Washington DC, ikapewa hakinakili ikarudishwa. Naye George J. Lacy, mkuu wa FBI katika alama za vidole na hati na kadhalika, mmoja wa walio mashuhuri sana katika ulimwengu mzima, aliletwa kule na akawekwa siku mbili kwenye hiyo kuichunguza ile kamera, taa, kila kitu kingine. Basi tulipokuja alasiri ile akasema, Kasisi Branham, mimi nimekuwa mkosoaji wako pia. Akasema, nami nilisema ilikuwa ni saikolojia. Mtu fulani alisema walikuwa wameziona hizo nuru na mambo kama hayo. Kisha akasema, unajua yule mnafiki wa kale alikuwa akisema hayo, alimaanisha asiyeamini. Hizo picha zilizomzunguka, hiyo duara ya nuru iliyomzunguka Kristo inayowazunguka watakatifu, akasema hiyo ilikuwa tu ni saikolojia. Lakini akasema, Kasisi Branham, jicho la mtambo wa kamera hii halipigi saikolojia picha. Nuru iligonga lenzi ama iliigusa ile negativu na ilikuwa hapo. Kisha akasema, nikaikabidhi kwao. Akasema, lo Bwana, unajua thamani ya hiyo? Nami nikasema, si kwangu mimi ndugu, si kwangu mimi. Basi kwa hiyo akasema, kwa kweli haitatambulikana wakati ungali hai, lakini siku moja kama ustaarabu ukiendelea na Ukristo ukidumu, kutakuwa na jambo litakalotukia kuihusu hii. Kwa hiyo marafiki, usiku wa leo, kama huu ndio mkutano wetu wa mwisho humu duniani, mimi na wewe tumeketi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ushuhuda wangu ni kweli. Mambo mengi mengi sana, ingechukua vitabu chungu nzima kuliandika jambo hilo, bali na watakeni ninyi mjue. Ni wangapi hapa ndani ambao hasa bila ya hiyo picha wameona nuru hiyo yenyewe ikisimama kuzunguka mahali nilipokuwa ninahubiri? Inueni mikono yenu kote katika jengo, yeyote aliyewahi kuiona hiyo. Mnaona, yapata mikono kama 8 au 10 ya walioketi hapa. Unasema, wangeweza kuiona na mimi nisiione? Naam Bwana. Ile nyota ambayo wale mamajusi walikuwa wakiifuata ilipita juu ya kila kituo cha uchunguzi wa anga. Hakuna mtu aliyeiona hiyo ila wao. Hao tu ndio walioiona hiyo. Eliya alikuwa amesimama pale akiangalia magari yale yote ya moto na kila kitu kingine. Naye Gehazi aliangalia huku na huko, hakuweza kuwaona popote. Mungu akasema, mfungue macho apate kuona, na ndipo akayaona. Unaona. Lakini alikuwa ni mvulana mzuri aliyesimama pale akitazama huku na huko, lakini hakuweza kuyaona. Hakika baadhi yao wamejaliwa kuona na wengine wasione, na hiyo ni kweli. Lakini sasa nyinyi ambao hamjawahi kuiona, na nyinyi ambao mliiona kwa jicho lenu la kawaida na hamjawahi kuiona ile picha, hata ingawa wale waionao ile picha wanalo thibitisho kubwa zaidi kuliko ninyi ambao mmeiona kwa jicho lenu la kawaida. Kwa sababu nyinyi kwa jicho lako la kawaida mngeweza kukosea, ingeweza kuwa kiini macho. Hiyo ni kweli, bali hiyo si kiini macho. Hiyo ni ile kweli ambapo uchunguzi wa kisayansi unathibitisha ya kwamba hiyo ni ile kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu ametenda hili. Unafikiria hiyo ni nini basi? Unasema, ndugu Branham, ninaamini ya kwamba ni nguzo ile ile ya moto ambayo iliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri hadi Palestina. Ninaamini ni malaika yule yule wa nuru aliyekuja gerezani na akamwendea Mtakatifu Petro na kumgusa, na akaenda mbele na kufungua mlango na kumtoa nje kwenye mwanga. Pia nasadiki ya kwamba ni Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Amina. Ni Yesu yeye yule leo ambaye alikuwa jana, atakuwa daima Yesu yule yule. Na wakati ninapozungumza juu ya hiyo nuru hiyo hiyo ambayo iko kwenye picha, imesimama si futi 2 kutoka ambapo ninasimama sasa hivi. Hiyo ni kweli, siwezi kuiona kwa macho yangu, lakini najua imesimama hapa. Najua inatulia ndani yangu sasa hivi. Lo, kama ungeweza tu kujua tofauti wakati nguvu za Mungu Mwenyezi zinaposhika na jinsi mambo yanavyoonekana tofauti. Hiyo ni changamoto mtu yeyote. Si kwa ninaenda kuwaombea wagonjwa wote, ilikuwa ninaenda kufanya ahadi, bali ono linaning'inia juu ya watu. Mungu anajua hilo. Sitaitisha mstari wowote wa maombi, nitawaacheni tu mketi hapo. Ni wangapi wenu nyinyi watu Wasio na kadi ya maombi. Hebu tuone mkono wako, mtu fulani ambaye hana kadi ya maombi, asiye na kadi ya maombi. Mama mweusi anayeketi hapa, naona uliinua juu mikono yako. Hiyo ni kweli? Simama tu ili niweze kukutofautisha tu kwa dakika moja. Sijui kile Roho Mtakatifu atakachosema, lakini unaniangalia kwa unyofu kabisa. Huna kadi ya maombi. Kama Mwenyezi Mungu atanifunulia kilicho shida yako, ninafanya hili tu kwa kuanzia, kupata tu kuanza. Unaniamini mimi kuwa, unajua hakuna kitu kimoja kizuri kunihusu mimi. Kama wewe ni mwanamke uliolewa, mimi si zaidi ya mume wako. Mimi ni mwanamume tu, lakini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na yeye alimtuma Roho wake kuthibitisha mambo haya. Kama Mungu ataniambia shida yako, na wewe unajua ya kwamba hakuna njia kwangu mimi kuwa na mawasiliano na wewe hata kidogo, utaamini kwa moyo wako wote? Mungu akubariki. Basi shinikizo lako kuu la damu limekuacha. Hiyo ndiyo uliokuwa nayo. Hiyo si ilikuwa kweli? Basi keti chini. Hebu liamini tu hilo wakati mmoja. Ninamsahi mtu yeyote kuamini hilo. Angalia hapa. Hebu niwaambieni jambo fulani. Martha akija kwa Bwana Yesu, kipawa hicho kisingefanya kazi hata kidogo, baada ya Baba kuwa amekwisha kumwonyesha yeye kile alichokuwa anaenda kufanya. Kisingelifanya kazi, lakini alisema, Bwana, mimi kama wewe ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingalikufa. Kasema, lakini ninajua kwamba hata sasa lolote utakalomuomba Mungu, Mungu atakupa. Akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa hata hivyo ataishi, na yeyote aishie na kuniamini mimi hata kufa kabisa. Je, unasadiki hayo? Sikilizeni yale aliyosema. Alisema, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba kila jambo ulilosema wewe ni kweli. Ninaamini wewe ndiwe mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Huko ndiko kukaribia kwake kwa unyenyekevu. Unajisikia tofauti, sivyo mama? Naam, hiyo ni kweli. Maskini mama huyo anayeketi hapo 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 kando yako pia ana ugonjwa wa baridi yabisi na shida ya kike. Hiyo si ni kweli mama? Hebu simama kidogo tu, maskini huyo mama mwenye nguo nyekundu. Ulikuwa karibu sana, hilo ono limekuja kwako. Baridi yabisi, shida ya kike. Je, hiyo ni kweli? Na hapa kuna kitu katika maisha yako, una kitu kilichokukazia macho moja kwa moja. Una mahangaiko mengi sana maishani mwako, shida nyingi sana. Na shida hiyo inamhusu mpendwa wako, ni mume wako, ni mlevi, hataki kwenda kanisani. Kama hiyo ni kweli, inua mkono wako. Mungu akubariki mama. Nenda nyumbani sasa na upokee baraka yako. Umeponywa, inaangaza nuru kukuzunguka. Mwanamume aliyeketi moja kwa moja kando yako hapo, wewe bwana, unaamini kwa moyo wako wote? Umepoteza moja ya hisi zako. Hiyo ni hisi ya kunusa. Hiyo si ni kweli? Kama ni kweli, punga mkono wako. Weka mkono wako kinywani mwako namna hii, useme, Bwana Yesu, ninakuamini kwa moyo wangu wote. Mungu akubariki. Enda sasa, utapokea uponyaji wako. Mwaminini Mungu. Nyinyi nyote mnafikiria nini kuhusu hilo huko nyuma? Mnaamini? Iweni na kicho. Yupo mama mmoja anayeketi moja kwa moja nyuma kule pembeni, na iona hiyo nuru ikining'inia juu yake. Hivyo ndivyo tu ninavyoweza kujua chochote kuihusu. Nuru hiyo inaning'inia. Nuru hii papa hapa inaning'inia juu ya huyo mama. Labda katika dakika moja tu, kama ninaweza kuona ni kitu gani, itavunja. Huyo mama anaugua ugonjwa wa moyo. Ananiangalia mimi moja kwa moja, na mume wake ameketi karibu naye, na mume wake ana maradhi fulani, amekuwa tu mgonjwa, anafadhaa, mgonjwa. Hayo si ni kweli bwana? Inua mikono yako juu kama hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Ni wewe mama uliye na skafu ndogo hapo. Huyo bwana, hiyo si ni kweli? Hivi si umekuwa tu na fadhaa kwa namna fulani leo? Umechafukiwa na tumbo lako, huyo mwanamume. Hiyo ni kweli. Nyote mnaamini kwa moyo wenu wote, nyote wawili. Mnalikubali hilo? Bwana, nakwambia wewe pia, ninakuona umeinua mkono wako. Tabia ya kuvuta sigara. Acha kufanya jambo hilo.
Unavuta sigara, si vizuri kufanya hilo, inakufanya mgonjwa. Hiyo si ni kweli? Kama ni kweli, punga mkono wako namna hii. Hicho ndicho kinachokuchefua, ni kitu kibaya kwenye mishipa yako. Tupa hicho kitu kibaya na usitende hilo tena, nawe utavuka jambo hilo na uwe mzima, na ugonjwa wa moyo wa mke wako utamwacha. Unaamini hilo? Hiyo si ni kweli? Siwezi kukuona kutoka hapa, na wewe unajua hilo, lakini unabeba sigara kwenye mfuko wako wa mbele. Hiyo ni kweli. Toa vitu hivyo, kisha uweke mkono wako juu ya mke wako, mwambie Mungu ya kwamba umeachana na takataka za namna hiyo, utaenda nyumbani mzima, wewe na mke wako mtapona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mnaamini kwa moyo wenu wote? Maskini mama huyu anayeketi hapa akinitazama hapa, wewe uliye hapo kwenye kiti cha mbele hapa, unayeketi papa hapa, maskini mama aliye na akinitazama akiketi papo hapo. Una kadi ya maombi mama, papa hapa? Huna kadi yoyote ya maombi? Unaamini kwa moyo wako wote? Unaamini kwamba Yesu Kristo anaweza kukuponya? Unafikiri nini kuhusu hilo, wewe unayeketi karibu naye? Je, una kadi ya maombi mama? Huna. Unataka kupona pia? Hivi si ungetaka kwenda kula tena kama ulivyozoea kufanya, shida ya tumbo iishe? Unaamini Yesu anakuponya sasa? Simama kama unaamini Yesu Kristo alikuponya. Ulikuwa na tumbo lenye vidonda, sivyo? Limesababishwa na hali ya fadhaa. Umekuwa na fadhaa kwa muda mrefu zaidi sana, asidi na kadhalika, ama ninamaanisha inafanya asidi na kuyafanya meno ya washe unapopiga mbweu, chakula kikarudi kinywani mwako. Hiyo ni kweli. Naam Bwana. Ni kidonda cha tumbo kilikuwa kipo chini kwenye tumbo lako. Huwasha wakati mwingine baada ya kula, hasa tosti yenye siagi. Kweli? Sisomi akili zako, bali Roho Mtakatifu hakosei. Umeponywa sasa, nenda nyumbani upate afya. Mnafanya nini nyuma huko upande huu? Baadhi yenu huko bila kadi ya maombi, inua mkono wako. Mtu fulani asiye na kadi za maombi. Sawa, iweni na kicho, amini kwa moyo wako wote. Vipi kuhusu huko juu kwenye roshani? Muaminini Mungu. Siwezi kutenda jambo hili mimi mwenyewe, ni neema yake kuu tu. Unaamini? Naweza tu kutamka kadri yeye anavyonionyesha. Kama imani yako, nasema hilo kuitikisa imani yako, halafu nione ataniongoza njia ipi. Je, mlitambua huyu si ndugu yenu? Mnasimama katika uwepo wake. Si mimi ninayetenda jambo hili, ni imani yenu inayoendeleza jambo hili. Mimi siwezi kuliendeleza, ni imani yenu ndiyo inayofanya jambo hili. Sina njia ya kuliendeleza. Hebu kidogo. Katika kona hii namuona mtu mweusi ameketi pale, ni mzee kidogo, amevaa miwani. Una kadi ya maombi bwana? Simama kwa miguu yako kwa dakika moja. Unaniamini mimi kwamba ni mtumishi wa Mungu kwa moyo wako wote? Unafikiria juu ya mtu mwingine, sivyo? Kama hiyo ni kweli, punga mkono wako. Si kwa sababu ni mimi ndugu yako. Sasa huna kadi ya maombi. Hakungekuwa na njia yoyote kwako wewe kuingia kwenye mstari, maana huna kadi ya maombi. Sasa kama yeyote wenu ana kadi za maombi, msiinuke, mnaona, maana mtapata nafasi ya kuja kwenye mstari. Lakini ninaona nuru hiyo ikiwa inaning'inia tu juu yake, haijaingia kwenye ono bado. Siwezi kukuponya ndugu, siwezi. Mungu tu ndiye anayeweza kufanya jambo hilo. Lakini wako nini yako, unayo imani, unaamini, na kuna kitu fulani ambacho kimeisababisha kwa njia fulani. Kama Mwenyezi Mungu atamwambia mtu huyu shida yake ni nini, je, nyinyi wengine mtapokea kuponywa kwenu? Yupo mtu amesimama kabisa yadi 10, 15 mbali na mimi, sijawahi kumuona maishani mwangu. Ni mtu tu anayesimama hapo. Kama Mwenyezi Mungu atafunua shida alionayo mtu huyo, kila mmoja wenu anapaswa kutembea kutoka hapa akiwa mtu mzima. Mungu anaweza kufanya nini zaidi? Hiyo ni kweli, Bwana? Huna shida yoyote. U mnyonge, unaamka kidogo usiku, tezi dume na kadhalika, lakini hiyo siyo iliyo shida yako. Shida yako ni kuhusu mvulana wako, Na mvulana wako yuko kwenye namna fulani ya hospitali ya serikali, naye ana hulka mbili. Hiyo ni kweli? Punga mkono wako kama hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Ni wangapi wanaamini sasa kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anasimama hapa? Hebu tusimame na kusifu na tupokee uponyaji wetu. Mungu Mwenyezi, mwanzilishi wa uhai, mpaji wa kila kipawa chema, wewe upo hapa, Bwana Yesu Kristo yule yule, yeye yule jana, leo na hata milele. Basi Shetani, umewadanganya watu hawa muda mrefu vya kutosha. Toka ndani yao na kuapisha kwa Mungu aliye hai, ambaye uwepo wake upo hapa sasa katika umbo la nguzo ya moto. Waache watu hawa na utoke ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wenu inueni mikono yenu na mumsifu Mungu na mpokee uponyaji wenu kila mmoja.